Muda wote kuanzia sasa, haya, nafikiri utaenda kusikia sauti zao, lakini kwa wale wetu ambao wanatuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii, shukrani sana. Haya, muendelee kupiga kelele upande ule, muendelee kuwakilisha zaidi maswali yakamkuja hapa leo, lazima kieleweke, lazima leo kieleweke. Kwa hivyo kama ulikuwa na swali, haya, inabidi ujitayarishe kuuliza swali lako. Mimi nitakuwa napokea maswali yote, alafu bila shaka nitakuwa napeleka kwa wahusika kwa sana. Tajiri wa sauti mjanja kama kawaida, kaka Isa, ndio mimi hapa nyuma kipaza sauti. Siku zote nakwambia ukinisikia ujue chakula cha masikio, yani burudani, ni wewe tu jipakulie kupitia simu yako mkono, kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini upande wa TikTok pia unaweza ukatucheki zaidi, tuko live yani mubashara kabisa. Ukishapendezwa ishapendeza. Shukrani sana. Hebu itabidi moja kwa moja bana usikize hizi sauti bana. Nimekuambia ni moja wa couples ambao kwa muda mfupi ambao wamekuwa pamoja, nafikiri kwamba mawe yamekuwa mengi sana, watu wameongea mambo mengi sana, yani kwa muda mfupi, lakini wamejibu maswali mengi sana ambao nafikiri kwamba kwa mtu ambaye amekaa miaka 10 ndio anafaa kuyajibu, lakini kwa hawa nafikiri hao ni neema sana. Shukrani sana. Hebu tuende moja kwa moja upande mwingine bana. Inakuwaje?
Poa poa sana.
Mambo shwari.
Shwari kaka.
Wala, inakuwaje upande mwingine bana?
Poa poa.
Mambo mazuri.
Safi kabisa.
Okay, bana, hongereni bana, karibuni sana. Nimefurahi kuwaona bana.
Sana.
Asante sana, asante sana.
Unajua mara nyingi watu wanaona kwenye mitandao tu, lakini tukipata nafasi kama hivi tukiongea, nafikiri kunakuwa na furaha nyingine tofauti kabisa kuachana na vile tumeongea sana kwa mitandao. Kwa mara ya kwanza mtu ambaye anakusikia anabidi kwanza amuelezewe ni nani, alafu tuende moja kwa moja kwa kile kitu ambacho tumetuleta hapa tukizungumze.
Yeah, kabisa. Ya, mi nafahamika kama Beka Ruga Batoto ba Msambweni, ni comedian, nafanya kazi pale Jimbo Media ama content creator, nafanya najishughulisha na TikTok. Kwa hiyo watu ambao kwa social media nafikiri wakisikia Beka Ruga Batoto ba Msambweni wanamjua ni
Ah. Lazima wajue tu.
yeah.
Okay, fresh sana. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba utasema ladies first kwa sababu nafikiri leo umeambatana na mwenzako, lakini kwa sababu umemwakilisha, nafikiri haina noma sana.
Eh,
Anasema mume kichwa alafu shingo ifate.
eh, ndio.
Haina wasi. Nakuaje madamu?
Poa poa.
Mambo mazuri.
Safi.
Pendeza mashallah.
Asante.
Okay. Hebu kwa mtu ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, hebu zungumza naye, unaitwa nani? Alafu tutakuwa tunaendelea kuanzia hapo.
Mi nafahamika kama Kibz Moha.
Okay.
Wananifahamu na jina hilo TikTok mtaani kila mahali ama Kibz wa Beka.
Ah, okay. Ah, Kibz wa Beka. Nafikiri introduction kabisa ishakamilika. Aliposema Kibz wa Beka nafikiri kwamba hiyo introduction nafikiri imekuwa imefunguliwa zaidi. Kwa hivyo ukisikia Kibz lazima umuone Beka, na ukimwona Beka umemwona Kibz, ama si?
Yeah, ndio hivyo.
Okay. Nasema wewe ni comedian.
Yeah.
Okay, nilikuwa napitia kwenye mtandao wako wa kijamii, sio ile upande wa TikTok bana, hongera sana.
Mm. Asante sana.
Unafanya vizuri na nafikiri kwamba upande wa jimbo pia kule, upande wa uigizaji pia naona unafanya vizuri.
Yeah.
Umesema ku undersign sana.
Asante sana.
Undersign na Jimbo Media.
Yeah.
Okay, safi sana.
Mm.
Nafikiri pale mnafanya kazi kubwa.
Kubwa sana.
Okay. Nafikiri bana hapo pia nakubali sana. Unajua watu wengi wamekuwa wamekuuliza sana.
Mhm.
Wanasema bana hao watu wa TikTok sana mara nyingi wanakuwa na mambo mengi sana.
Yeah.
Wewe umekuwa ukifanya TikTok, umefanya content kwa TikTok, lakini pia vile vile mara nyingi sana ulikuwa unajihusisha sana na acting ambayo ni kitu ambacho unakifanya.
Yeah.
Hivyo ni vitu viwili kwa wakati mmoja ambao sana unajua kuvimudu inakuwa ni trick sana, lakini umeonekana wewe katika upande wote miwili uko vizuri.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwako inakuwaje mpaka uhakikishe kwamba uko sawa kwenye upande miwili na upande mmoja hauumii sana?
Ya, inawezekana sababu zamani ilikuwa mtu kutoka kwenye sanaa ni kitu kigumu sana, lakini nashukuru sana mtandao wa TikTok umekuwa simu yako inaweza kukufanya wewe kuonekana. So mi nilianzia TikTok tu, ndio alhamdulillah Bujra akaona kipaji changu akakuta naweza, akanichukua pale Jimbo Media. So siwezi kuacha mahali ambapo pamenitoa pamenifikisha hapo Jimbo Media.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo unasema Buju alikutana na wewe kwenye mtandao wa TikTok.
Eh, aliniona TikTok, kwa hiyo akani DM akaniambia, kaka, naona kama una kipaji, kuna kazi tunaweza kufanya moja mbili, naomba tukutane tufanye kazi.
Okay. Ah, yeah.
Ya, nikakutana naye then kufanya naye kazi, naona kapendezewa na kazi yangu, ndio tumefanya sasa hii it's almost nadhani ka one year and a half hivi tumekuwa kama familia.
Ah. TikTok sasa una muda upande wa TikTok una muda gani tukiongea?
2 years, 2 years.
Okay, kiazi ni nyingi, ku maintain ni shida hiyo.
Yeah. Yeah. Eh, kweli kweli.
Unajua hapo kuna masuala ya data, kuna mambo ya wifi nini, vitu vyote vinahitaji pesa, lakini kwa sababu ume maintain hiyo ni fresh sana.
Mm, yeah. Mm, yeah.
Unasema Jimbo alikutafuta, Bujra mwenyewe alikutafuta akasema kwamba una uwezo wa kufanya kitu na hicho kitu ambacho ndio kilikuwa kimekupeleka huko ulikifanya kwa usawa, na nafikiri kwamba alipendezwa zaidi.
Yeah. Mm. Yeah.
Yeah, mpaka sasa amenichukua kabisa, amenisign kabisa kabisa.
Kwa hivyo sasa hii yani mtu kwamba wewe yani ushafungiwa pale, mkataba unasema vizuri.
Yeah. Yeah, niko under management ya Jimbo Media kabisa.
Okay. Mkataba wako unasemaje?
Yeah. So najua siri za familia hizo tuwezi zisema, lakini niko signed under Jimbo Media.
Unajua okay. Oh. Unajua nimekuuliza hivyo kwa sababu mara nyingi sana watu wanakuwa kwenye management alafu baadaye wanakuja wanalalamika, labda pengine kwenye mkataba kuna vitu vilipishana, alafu wanakuja wanalalamika.
Yeah, nitakujibu kuhusu hilo. Yani mkataba wangu pale uko very open. Yani Bujra ni mtu ananichukulia kama brother pale. So yeah, hakuna kazi ninaweza kufanya kazi na mtu yoyote, bora yeye nimpatie tu information, bro, nimekutana na mtu fulani hivi nataka kufanya naye kazi, anakutafanya naye.
Okay. Okay.
Na hata kama deals hizi, mfano napata endorsement ndogo ndogo hizi nafanya mwenyewe nini, kuna zile zingine kubwa ya umepata mtu kama ana plot anauza, ndio mpaka ziende ofisi huko ya.
Yeah, sure. Yeah. Okay. Yeah, hiyo ndio sababu mimi nimekuuliza kwa sababu tumeona kwamba mbali na kwamba uko kwa management, tumeona kwamba kuna kazi fulani unazifanya kama wewe. Sasa nilikuwa nafikiria labda pengine kwenye upande wa maokoto inabidi kidogo pande fulani kutoka management.
Yeah. Yeah, amna, management yetu haiko hivyo.
Oh.
Management yetu ni management huru, yani management ya kinyumbani.
Okay.
Hatuja kuwa wakubwa vile, sasa ndio tunajaribu kujikuza.
Okay. Yeah, kwa hivyo maokoto ni mengi, kazi zimekuwa nyingi.
Yeah, alhamdulillah, alhamdulillah, tunashukuru.
Okay. Okay. Kwa hivyo TikTok tukisema kwamba imekusaidia sana katika maisha yako, tutakuwa tunakosea?
Imenisaidia sana, utakuwa ukosei. Yani hapo uko 100% sure imenisaidia sana sana.
Okay. Oh. Okay. Ni vitu gani ambavyo vimebadilisha sana kwenye maisha yako?
Nimepata heshima kwenye jamii.
Okay.
Nakumbuka alikuwa naishi mimi watu hawanitambui kwenye jamii, nipo nipo tu, lakini alhamdulillah sasa hivi naweza kumpigia simu mbunge akashika, gavana akashika, nikimweleza mimi ni Beka Ruga najua yes.
Okay.
Ya, naweza kupita mahali kama hapo feri, mahali kuna foleni, lakini nikapita direct akuta Beka we pita nini, umenelewa.
Okay.
Watu wamenitambua.
Okay.
Kulikuwa kuna watu nimesoma nao walinipoteza kabisa kwenye ramani, lakini unaona namba mpya nakuta mimi ni mtu fulani, Beka unanikumbuka nilisoma na wewe, umenelewa, vitu kama hivyo.
Yeah. Okay.
Yani nimepata heshima kwenye jamii, watu wananitambua sana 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 sana.
Okay. Hapo kwa wanasiasa ama politicians hapo imekuwa kidogo changamoto kwa sababu nimeona watu wengi unajua wanalalamika sasa hivi kwa si msimu wa siasa sana. Siasa zilipita, tushachagua ni kuwachagua. Na watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba viongozi tushazoea kwamba tukiwachagua ni watu wa kwenda.
Yeah.
Lakini tunaona kwamba nafikiri kuna mheshimiwa ambaye una ukaribu sana na yeye.
Yeah.
Unajua ni jambo ambalo nikiliangalia hivi kwangu lina ukubwa sana kwa sababu si kitu rahisi.
Yeah.
Nafikiri kwamba ni mtu ambaye umekuwa karibu na yeye na mnafanya kazi na yeye. Nataka uniambie ile feeling yako kwamba si kitu ambacho ulikuwa unafikiria kwamba siku moja kitakuja kitokee, lakini nafikiri kwamba sasa hii ni mtu ambaye ukimpigia simu muda wote ni kwamba anashika na mnaelewana, mnaongea. Kuna ule ushikaji fulani ambao mko nao wewe na yeye. Nataka uniambie kwa mara ya kwanza kwamba ndio sasa hivi unakutana na ule mheshimiwa na mnafanya kazi. Ilikuwaje?
Nakumbuka kuna siku Bujra alinipigia akaniambia kesho tunafanya shooting na Mheshimiwa Tandaza, mbunge wa Matuga.
Okay.
Ya, akakuta tunafanya nini, inakuwaje kuwaje venye mheshimiwa huwa namuona yuko serious vile nini nini.
Hapo lazima ushtuke. Yeah, sure.
Tumefika kule ofisini kwake hatukumpata, alikuwa ametoka kidogo. Tukamwambia so mheshimiwa, mtamsubiri hapa na shangaji ofisi ili tunaenda kwa masekretari sijui nini. Akasema hapa akimuona mimi mwenyewe niko nyuma nyuma pale, nimemwacha Bujra mbele na madikodiko, mimi niko nyuma nyuma pale na kina mzee Majid.
Yeah.
Lakini sasa nilikuwa so surprised kwa sababu mheshimiwa alivyokuja alimsalimia tu Bujra alafu akaruka kwangu akanambia we Beka wewe.
Yaani ni kama tu kwamba kuna kazi zako amekuwa akiziona.
Yeah, kuna kazi zangu amekuwa we Beka wewe, kwanza wewe una bahati umekuja siku ya Ramadhani, ningekupiga. Kuna siku ulifanya video yako ukasema wanawake kina Rehema ni wagumu. Unajua Rehema mimi ni mke wangu na aliona ile video yako akanitumia. Ukasema kwanza kuna Rehema mwingine ni bibi ya mbunge na ni mgumu
Okay. Sasa kwa kuna ile connection imekubali.
Yeah, kukawa kuna ile connection ya kumbe ni mtu mwingine simple sana, ni mtu unaweza fanya naye kazi, ana mambo mengi yeah.
Okay. Yeah, nice, nimefurahi sana. Unajua watu wengi wako kulalamika sana kwamba kumfikia mbunge inakuwa ni ngumu ama mtu yote inakuwa ni ngumu, lakini okay.
Kweli hata mimi nilikuwa nikiamini hivyo. Hata mimi nilikuwa nikiamini hivyo, lakini nashukuru alhamdulillah. Yaani hata tukiwa location na mheshimiwa, mimi nakuwa ndio mtu wake wa karibu, tuko pale tunaongea all the time. Ninakuta kumbe huyu ni mtu wa kawaida tu, unaweza mtania nini.
Okay.
Yeah.
Yeah, haina wasi. Shukrani sana. Na mimi tunaendelea kupiga story na mmoja ambaye ni mchekeshaji, content creator, lakini pia vile vile mwigizaji ambaye anafanya vizuri. Upande mwingine kuna mgeni, lakini tutakuwa tunaongea naye zaidi. Kwa upande huu kidogo, acha kidogo tupambane naye, alafu tutakuwa tunarejea upande mwingine. Umezungumzia na labda.
Kuna mipango yoyote labda pengine ya kuhakikisha kwamba wale ambao hawakusikii wanakuelewa pia, labda kuna mipango yoyote ambayo utakuja nayo baadaye?
Yeah, nimeandaa mi mwenyewe, lakini hiyo si Jimbo Media, cause Jimbo Media pale yenye wanataka ni hiyo pati yangu ya Kidigo. Yaani wanamtaka ule Beka Mdigo, lakini mi mwenyewe sasa nimeandaa, nitakuwa na vipindi vyangu maalum ambavyo vitakuwa nafanya tu Kiswahili. Ya, ili watu wapate kupata ladha tofauti, sababu kuna watu unajua wanaamini Beka Ruga hawezi kuongea Kiswahili.
Okay. Nimeshakutana nao watu wanaambia Beka bwana, ukitaka kumliza Beka muongeleshe Kiswahili.
Wengi sana. Muongeleshe Kiswahili na si ukweli.
Okay.
Ya Kiswahili naweza kuongea, lakini karakta yangu ya Kidigo ndio linitambulisha.
Okay.
Sioni sababu ya kuiacha, sioni sababu ya kuiacha, naona bado niendeleze hiyo, sababu nikiacha still nitapoteza mashabiki wengi sana ambao wanampenda Beka Ruga na kile Kidigo na wamemtambua Beka Ruga na Kidigo.
Asilimia kubwa mashabiki zako wanatoka wapi?
Kwale County.
Kwale County.
Kwale County ya Tanga niko na mashabiki hapa Mombasa hivyo, na watu wa Gulf, hao ndio mashabiki zangu.
Okay. Hapo hapo kwa Gulf hapo. Hapo nilikuwa nakungojea sababu usingewataja. Nafikiri mawe yangekuwa sana angekuwa mawe.
Wangenipura mawe.
Beka umekuwa mtu ambaye mtu pekee yake ambaye mimi naweza sema katika wale watu ambao wanafanya content ambao wana mashabiki sana nje ya nchi, wewe umekuwa mmoja wao, kwa sababu nafikiri kwamba video zako nikijaribu kuangalia hivi, watu wengi ambao wanaangalia sana, wanafuatilia video zako ni watu ambao wako Gulf, wako Arabuni, wako Bahrain, watu.
Yeah. Yeah. Nawafurahisha sana na especially napenda kuwachapa sana.
Okay. Okay.
Nikiona kosa lao siwezi waeka.
Anasema unawaingilia sana watu wa Gulf.
Yeah, especially mambo ya hela hela nini, kuna content wanafanya nini za pesa pesa hivi nini.
Okay. Kwenye hiyo content ya pesa nafikiri kwamba ulishaifanya, na nafikiri watu uliona katika zile comment ambazo ulikuwa unapitia, kuna mtu alisema kwamba Beka umezoea sana kulelewa sana, kwamba wewe bwana umezoea kwamba mwisho wa mwezi ukifika utumie pesa, na ndio maana unapokosa watu na wewe unalalamika sana.
Yeah. Utumiwe.
Hivi ni kweli?
Ya, si ukweli, ni content wanafanya. Unajua wasichana wengi wa Gulf wengi huwa wanafanya content za kuwaunga mkono, sijui nyinyi mnateseka, sijui nini, lakini mimi nilitaka ili wanitambue nifanyeje, nikakuta acha niende upande mwingine huu ambao hutaki.
Sure.
Ya, huu upande mwingine ambao hutaki, ambao ni upande huo. Unajua wasichana inapofikia kitu cha hela, wewe wanakuwa wakali sana. Sasa mimi huwa nawachapa na hiyo, lakini si ukweli. Mimi nafanya kazi alhamdulillah, napata matangazo yangu kama hivyo mkwambia, under Jimbo Media, so napata riski yangu alhamdulillah, nashukuru.
Okay. Yeah, sure. Okay.
Yeah.
Kwenye yale matangazo pia kuna hela fulani huwa inadondoka kwa asilimia fulani kwamba mimi siwezi kufanya tangazo mpaka pesa fulani. Kwa upande wako wewe ni ukoje yani kwenye matangazo? Je, ni mtu ambaye wewe unapokea chochote ama kuna lazima kidogo tuandikishane ndio tufanye kazi?
Yeah. Mi hata siandikishani na mtu ya matangazo yangu mimi nafanya bei zangu, yani tuseme ni bei za kawaida sana, bei za mwananchi ya mtu naelewana naye, inategemea na biashara yake, kwa sababu mtu ana kibanda cha tomato huwezi kwenda kumwambia nipatie 10K.
Okay.
Mtu ana kiduka chake cha nguo amefungua ndo anabangaiza, huwezi kumwambia kupatie 10K.
Okay.
So huwa naelewana na watu, nategemea na biashara ya mtu.
Okay.
So nitakuja niangalie biashara yako, nitakwambia hii biashara yako venye iko nipatie 5K.
Okay.
Yeah, lakini sana sana bei zangu zinaanzia 5K kwenda juu.
Okay.
Sikiliza wenzangu ambao wamenitangulia.
Okay.
You have to respect that, yeah.
Okay. Ni mtu gani ambaye alikwambia kwamba kwenye TikTok kwamba unaweza ukapata pesa na sasa ndio kitu ambacho unakiona sasa hivi?
Hakuna mtu mwenye aliniambia TikTok naweza pata pesa.
Okay.
Hakuna mtu ambaye aliniambia TikTok naweza fanya. Nilifanya tu mwenyewe. Mimi hata TikTok sikuingia kwamba ilikuwa niwe the best actor sijui nini. Niliingia tu kama for fun, lakini baadaye nilivyokuja kuona kina Bujra mpaka amenitafuta nini, ndio nikagundua kumbe nina kipaji.
Yeah, sure.
Hata sikuwa nakijua.
Okay, haina wasi, shukrani sana kwa hapo. Mashabiki umesema kwamba asilimia kubwa ya mashabiki zako bwana wengine wanatoka Gulf.
Wengi sana, wengi sana.
Okay. Wanakupenda sana. Na wewe unawapenda, love inaregeshwa kama kawaida.
Sana sana sana. Ya, nawapenda kwa sababu bila wao kuna sometimes huwa nakaa naona mbona huwa na wasiwasi kama hawajaniongelea, nakuta mbona hawajaniongelelea hawa, nitafute kitu gani niwachome nacho ndo aniatake, nini.
Okay. Sasa unatafuta kitu cha kuongelesha.
Natafuta kitu cha kuwagonga nini hivyo.
Okay. Kwenye ile bio yako pale ya TikTok umeweka namba zako za simu.
Ya, nimeweka.
Okay, hauna usumbufu wowote wale watu wetu wa Gulf kule kusumbua?
Niko nao usumbufu, lazima uwe, siwezi Danganya, usumbufu niko nao, lakini sinajua ni watu wangu.
Ah.
Ni watu wangu mashabiki, wengine wanakuja anaelezea, labda mtu ataelezea hisia zake, lakini unaishi nao hivyo hivyo, mtu unamuelezea tu ukweli.
Ah. Okay. Okay. Kuna mtu yote ashakuja DM labda akakutongoza?
Wengi, si mmoja.
Ah.
Yeah, wengi.
Asema ni mtu wenye matunda.
Kawaida hiyo ni vitu vya kawaida. Wanzo unakuwa kwenye social media, hivyo ni vitu vya kawaida, kila mtu anapatana na hilo, ina hiyo changamoto.
Ah. Okay. Kwa hivyo ushatongozwa sana.
Sana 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 sana.
Alafu ikawaje?
Si mtu namuelezea tu.
Ah.
Kama niko single nitamuelezea, niko kwenye mahusiano.
Ah.
Mimi hata kuna watu unifuata kaniambia, Beka, mimi najua uko na Kibz, lakini mimi still nahitaji nafasi ya kuwa na wewe.
Okay.
Yes, ndio hivyo. Sometimes hata wengine wanapatia namba, naambia ongea na mama watoto, akikubali nitakuweka nafasi ya pili.
Ah. Okay. Ah, naona kwamba umemkubali sana wa watoto. Kwa hivyo kuna namba sometimes unapeana, anapigiwa, anaongea.
Yeah, ana discuss na wenza. Si ni wenzake wako Gulf Stream Strong wenzake.
Ah, Team Strong.
Naomba sasa ongea na wenzako. Kuna mtu hapa anataka nafasi ya pili, anasema anataka kuwa mke mwenza.
Ah, ah.
Unasemaje?
Ah, Kibz. Ushakutana na vitu kama hizo?
Sana tu.
Ah, alafu unawaambiaje?
Ah, naambia tu aieze.
Ah, kwa nini?
Huyu wangu.
Ah, wewe wako hakuna mtu mwingine. Beka mlipatanaje?
Beka tulipatana huko kwa TikTok.
Huko huko TikTok. Team Strong tu bado. Okay. So nani ambaye alidia mwenzake?
Mimi ndo nilimDM Beka, lakini sikumDM kwa lengo la kwatu kwenye mahusiano.
Ah.
Mi Beka alikuwa tu rafiki yangu, namuona tu video zake.
Okay. Ah.
Yaani kabla ya Beka huyu, hapo ndo yuanza sasa TikTok, hata bado watu hawajamtambua ile.
Ah. Yeah.
So namuona tu ya post video zake, like zake 70, na mimi na post video zangu.
Ah.
Hivyo kwa tunafuatiliana fuatiliana ile mambo na kuingia ma lives nini. Mimi nilikuwa napenda sana kuingia lives kwa sababu unajua Gulf kule wifi bure nini.
Yeah, sure. Okay.
Kama niko free naingia live.
Ah.
Yuaja yuwapita hivyo yuaenda.
Okay.
Na mimi mara nikimuona kwa live yake nasema
Ah, unaingia pia una msupport, una show love.
si sana, yani nilikuwa sitaki yani awele karibu yangu.
Okay.
Napita tu kidogo, hai hai Kibz, ila yani akiniona Kibz nini, yani yuko interested kuongea na mimi, lakini simpi hiyo nafasi.
Ah. Ah. Yaani unajifanya kidogo gitari yale.
Unasema data.
Nasepa, yani sikutaka niwe karibu naye.
Ah. Okay.
Sasa nakumbuka kuna siku nilimpata kwa life yake.
Yeah. Aha.
Hiyo siku ninaboeka nikaenda, mambo poa, uko poa, uko poa.
Kwa live ama DM?
Live.
Okay.
Ah, sikuwahi kumpata DM hapo, ni kwa live tu.
Okay.
Vipi poa? Alikuwa yuwala hapo iko live, nikamwambia si kesho Ramadhani mbona wala?
Ah.
Akanambia mwezi ukionekana huko venye nyinyi mko huko mbele mbele utaniambia ndio ili kesho mfunge.
Yeah. Okay.
Nikamwambia sawa. So ile usiku ndio mwambua kama kesho watu wanafunga.
Yeah.
Sasa ndo nikamDM ili nimwambie kama kesho funga, mwezi umeonekana.
Mm. Hapo ndo mara ya kwanza sasa unaingia DM ya Beka.
NikamDM Beka.
Ah, okay.
Akani reply.
Hapo Beka alikuwa online hapo.
Cha ajabu mimi nilimwambia Beka, yeye akaniambia naam Kibz wangu.
Ah. Ah.
Sikujiongeza na wewe.
Yeah. Nikamwambia okay, mwezi umeonekana, kesho funga.
Aha. Okay.
Akaniambia basi niweke namba zako.
Ah.
Nikamwambia sawa, hakuna shida, nikamwekea namba.
Haukusumbua hapo, kaeka tu namba.
Nilimwekea namba kwa sababu rafiki yangu tu sijua support, supportive.
Ah. Okay. Yeah. Okay.
Nikamwekea namba zangu.
Ah.
Akanitext, mambo poa, uko poa, niko poa, naweza kukupigia?
Ah. Ah.
Ndio, akanipigia.
Kabla tufikie hapo kupigia, Beka amekutext kwamba nipatie namba. Kitu gani ambacho kilikuja kwa akili yako kwa mara ya kwanza kwamba ah, mbona amenitext anataka namba? Kitu gani ambacho kilikuja kwa akili yako?
Just a friend.
Haukuwa na kitu chengine. Beka, lengo la kutaka namba ya Kibz ilikuwa ni gani?
Okay, nitaeleza upande wangu. So mi nilikuwa nikimuona Kibz na alikuwa na live zake najiita home, ilikuwa it was so Home Sweet Home.
Aha.
Ya, alikuwa na live zake najiita Home Sweet Home. So nilikuwa nikimuona hapo naangalia video zake, kasema ah, kasichana kazuri.
Ah. Ah. Aha.
Lakini sasa nikienda kwenye live yake ya Home Sweet Home inakuwa amejaza majamaa hivi kwenye live yake na demu ni yeye tu.
Ah. Ah.
Nikasema ah, lakini nitampata. So ikawa kila nikienda kwenye live yake nashindwa kupanda juu kwa sababu kumejaa wanaume, kila mmoja anaongea lake nini.
Sure, sure.
Lakini sasa nikawa naenda kwenye video yake na video zake najilaikisha, najikomentisha, mara na like comment yangu nini, nikasema huyu
Ah. Ah. Watafuta njia tu ya.
nitampata tu aruke 18 zangu.
Aha. Ah.
Sasa Sasa hivyo hivyo sasa akawa ananizoea, maana na comment comment kwenye video zake, akawa naye anakuja kwenye live zangu, lakini kila akija akai kama alikuwa anaboeka nini.
Okay, yeah, okay. Ah.
Sasa ndio hiyo siku sasa akanipata Yuala, akapita kwenye live yangu akanipata Yuala, akaniambia we si ni Ramadhani?
Ah.
Nikamwambia si mwezi haujaonekana.
Sure. Yeah.
Mwezi haujaonekana. Ananiambia mwezi umeonekana sijui nini. Nikamwambia nyinyi mko mbele mbele, kwa hiyo mwezi ukionekana we nishtue, mi kesho nifunge.
Ah. Ah. Hapo lengo lako ilikuwa ni kweli kushtue kwa mwezi ukionekana, ama ulikuwa ushajiongeza?
Basi ndio hapo nakwambia kaka Isa na mwezi kama na kwa miezi kama miwili hivi nakifuatilia ya.
Ah, okay.
Nakumbuka siku moja kilifanya video ya mapenzi, akawa anasema mimi nimeachwa nini, alialia kwenye hiyo video.
Ah.
Nikamwambia ndio vizuri, ndio vizuri tuwe wengi.
Ah.
Yani nilikuwa nafanya video kama yuko single, akasema kumbe ile jimbo liko wazi hili.
Okay. Yeah.
So nikaenda ka comment pale nikamwambia ndio vizuri tuwe wengi.
Ah. Okay.
Sasa hiyo siku ndio pata hiyo nafasi, nikamwambia uko huko mbele mbele, wewe mwezi ukionekana ni cheki DM.
Ah. Hmm. Yeah.
Naye akajikosea sasa, akaja kweli DM.
Akaingia kwenye 18.
Sasa ndio ile akaniambia Beka, nikamwambia naam Kibz wangu, ngani nikajiongeza pale, ndio hiyo.
Ah.
Akaniambia basi mwezi umeonekana, uache kula kesho ufunge.
Okay. Ah.
Nikamwambia si uniwekee na namba yako, kuna kitu ulikuwa nataka kumwambia hapo, nishakufa nishaoza mzee baba.
Ah.
Alivyoweka namba tu nikajua kuisha.
Okay.
Kuisha habari, hata sikuchelewa, siku hiyo hiyo nikaenda nikajieleza.
Kwa hivyo baada ya kupata namba tu ukamshtua.
Ndio nikamshtua na kumuuliza naweza kukoli.
Ah.
Nikamuuliza tuweza kwenda live, nilimuuliza tuweza kwenda live.
Ah.
Akasema twende, nenda ukafungue naje. Nikamwambia si live ya nani, nataka live ya mimi na wewe.
Ah. Hivyo sasa.
Ananiambia live ya vipi sasa hiyo? Nikamwambia yani nikukoli, naweza kukukoli.
Ah, okay.
Akanambia ya unaweza nikoli.
Ah.
Nikamkoli hapo ndio nikajielezea.
Okay.
Yeah.
Kibz. Mshikaji ndio sasa amechukua simu amekupigia, amekwambia kwamba tuingie, kwamba anataka tuende live. Ukamuuliza cha kumuuliza lakini akakuelezea. Wewe kwa akili yako bado ulikuwa unafikiria kwamba bado ni urafiki ama ulikuwa unajua huyu auaja?
Alienda direct to the point alivyonipigia.
Ah. Akwambiaje?
Mistiri.
Ah.
Alienda direct to the point.
Ah. Okay, huko kwa ukaichukuliaje?
Mimi mwenyewe nilikuwa single pia, sikumsumbua by the way.
Ah. Yaani kwamba ile connection ilikuwa ishatengezwa kitambo. Okay.
Sikumsumbua.
Anakuja na like video zako na comment nini. Hiyo kitu ilikuwa haija kwamba huyu jamaa anakuja, huyu jamaa ni kama ananitafuta huyu.
Lakini mimi sikuwa interested naye kwa sababu yani hivyo tu.
Okay. Ulikuwa mwenyewe uko single. Hapo ulikuwa umekaa kwa muda gani single? Unajua unaweza sema uko single kumbe uko mbali.
Aibu naona mimi.
Ah. Ah.
Si muda mrefu hivyo.
Ah.
Lakini nilikuwa niko single.
Okay.
Si muda mrefu sana.
So alivyokutafuta ikawa kwako ni afueni kwa sababu umekuwa single sana, unaona unabweka nini, ukasema hapa acha niingie mzima mzima, ama kulikuwa bado kuna kona kona?
Niliingia mzima mzima by the way.
Okay, hapo ndo love ikaanza. Maua akagrow kila siku, mapenzi akazidi, akazidi, mkazidi kuongea kila kukicha. Okay. Na katika ile period ambayo umemjua Beka so far, wewe unaweza zungumza Beka kama ni mtu aina gani?
Kivyangu mimi yani.
Ah, ah.
Sijui kwa watu wengine wanachukulia vipi.
Yeah. Yeah.
Wajua Beka ukimwangalia haraka haraka, wakamtua madem, wakamtu labda kwenye love, yeye ndiye ambaye watakasikizwe yeye, tuwezi kumsikiliza mwenzake.
Ah. Okay. Ah. Okay.
Lakini hayuko hivyo.
Hauko hivyo.
So far mimi ndo huwa namsumbua sana hata kuliko yeye.
Ah.
Wajua watu huko nje wanaona Beka yuamtesa Kibz.
Ah.
Yaani wakimwona Beka zile content zake, ile labda yuongea, yuafyoka nini, wanajua paka kwenye relationship yetu iko hivyo.
Okay. Ah. Ah. Kwa hivyo
Hayuko hivyo by the way.
ukiona ni mtu aina ametulia tu. Sasa wewe ndio ushageuka msumbufu.
Mimi ndo huwa namsumbua.
Ushakutana na mtu akakwambia kwamba mbona Beka ni kama anakutesa hivi? Okay.
Hadi marafiki zangu wengine nilikosana nao kisa yeye.
Oh. Kwa hivyo kuna marafiki umekosana nao kwa sababu yake. Oh, wanakuambia ni kwamba Beka anakutesa.
Kama uko na Beka, bora tu baki na Beka.
Ah. Hao ni wanawake ama wanaume?
Wanawake.
Wanawake peke yake, hakuna wanaume.
Wanaume sina marafiki wanaume, siwajua wanaume labda huko kwenye comment tu wajikomentisha nini, lakini wale marafiki zangu wenye hata na chat nao WhatsApp nini.
Ah. Ah.
Nakumbuka kuna rafiki yangu mwingine ndo aliniambia, so Kibz, kama umeamua kuwa na Beka, basi kuwa na Beka, siwezi kuwa na wewe kama uko na Beka.
Hmm.
Kwa nini? Mimi naona Beka yuko sahihi kwako.
Rafiki yako? Okay.
Sasa hao ndio wenye wanamjudge Beka kutokana na hizo video zake.
Mm.
Nilijaribu kumuelewesha lakini hakunielewa.
Okay. Katika zile video ambazo Beka alikuwa akifanya na wanawake wengine, kwa sababu anasema kwamba alikuwa akifanya video na wanawake wengine kwa sababu ya likes, kwa sababu ajenge umaarufu wake. Kwako ilikuwa zinakukwaza sana?
Beka hajawahi kufanya video na msichana kabla aniambie.
Okay.
Lazima atanipigia na video call aniambie hapa nimekutana na mtu fulani na tutashoot.
Ah. Ah. Oh. Okay.
Na labda na wewe pia ukitaka likes unaweza ukaduet hiyo video ukajifanya kama unalia, umehuzunika.
Ah.
Nakubali vizuri.
Unakubali.
Akisha post sasa.
Aha.
Comment sasa.
Ah.
Narudi nakasirika. Na ameniambia
Kwa comment sasa. Okay, hizo comment zilikuwa zinakuumiza sana.
sana. Wewe comment za umiza
Ah.
Sana sana sana.
Huwa zinakukata sana zile comment.
sana.
Okay.
Yaani nimeelezewa kila kitu, amenipigia video call.
Aha.
Nimeona, yani amenipigia akaniambia niko na mtu fulani, hata labda huyo demu nikasalimiana naye.
Ah. Mkaongea kabisa.
Yaani hata kuna siku alikuwa location kabisa kina Bujra, kina Mama Diko Diko nini, alafu akafanya video na demu.
Ah.
Before I post pia akanipigia akaniambia ninafanya video, ilikuwa hauko online, nikafanya lakini sija post. Nataka kuipost, ni post.
Okay. Mm.
Mimi nikamwambia post, hakuna shida. Bado wako location alivyopost. Yaani huwa ile namruhusu, lakini sasa akisha post comment sasa za watu.
Mm. Okay, unaumia sana. Zinakuumiza sana zile comment.
Zile comment yani zaumiza mpaka nakuta kwani hawa watu hata niamini Beka, niamini hawa watu, niamini yupi?
Ah, ikiwa inakufanya kidogo kwenye upande mwingine kidogo inakufanya kwamba unakosa kumwamini Beka.
Yani
Okay, ushamblock Beka kwa sababu amekufanyia kitu ukasema ah bwana, yapo imefikia ni mwisho, acha kae tu.
tushaachana kabisa cha kumblock.
Mshaachana. Okay. Katika zile video ambazo Beka alikuwa akifanya, alikuwa anakuambia kiupande wako, kwa sababu pia wewe ni mmoja ambaye TikTok unafanya vizuri na una mashabiki zako. Kwenye video kabla uposti, wewe unamshirikisha Beka?
Hapana, kwa sababu mimi video zangu za kawaida tu.
Ah.
Sijafanya na mtu mwingine.
Yes, alikuwa yafanya video ndani ya nyumba. Sasa nani
Okay. Okay, wewe ulikuwa nini, kwa sababu gani ambayo ilikuwa inakufanya kwamba kabla nifanye kitu mpaka nimshirikishe?
wanawake najua kama hivyo nani roho zao ni nyepesi.
Yeah.
Ya, na nilianza kuona hizo comment kitambo sana. Watu wanakuambia huyu mwanamke anavumilia, yani Beka sijui nini amemsogesha mwanamke kwenye kifua, vitu kama hivyo.
Ah.
Sasa najua huwa vinamkata.
Ah.
So huwa namwambia mapema, kuwa famous si kitu kidogo.
Sure.
Kutengeneza jina ni kuna some risk ni utake.
Yeah.
Sasa vitu kama hivyo ndio huwa namuelezea sasa.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi nitafanya video na mtu fulani, tutashauriana baadaye, nitamwambia ili ukitaka na wewe usonge, akaunti yako isonge, nenda uka stitch ile ile video.
Ah.
Ujifanye umekasirika. Yaani tunatengeneza matukio sisi wenyewe ambayo yatatusogesha. Kwa hiyo upande wangu utakuwa nimepata na yeye wake amepata, lakini yeye ndo anaumia na comment.
Okay. Lakini anaumia sana.
Maana watu wanamshambulia yeye.
Upendo. Mapenzi bwana. Mapenzi yanaumiza yale.
Kweli.
Okay, sasa zile comment ambazo alikuwa zikipatikana kwa video yake mara nyingi ilikuwa zinamkata sana na zinamuumiza.
Sana sana.
Labda ishe kuambia kwamba hizi comment ambazo unazipata licha kwamba unanishirikisha kwenye kitu ambacho unakifanya, lakini hizi comment ambazo unazipata mimi zinaniumiza sana. Lazima ufanye kitu. Ashaye kwambia?
Mara kibao sana. Kuna sometimes hata unaambiwa ufute video, video imeenda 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 imeenda, yeye anakuambia uende ukafute video.
Ah.
Ama sometimes tumeandaa kiki ya kimataifa, kiki imeenda imekubalika, kwambia mimi basi nataka tuende tukaingie live tuambie watu ilikuwa kiki.
Ah. Ah. Okay.
Na hapo ndo mmeenda wa moto, mnaenda kweli, tuingie live.
Okay. Katika kule ambayo umezungumzia kwamba kiki, alafu akazungumzia kitu kwamba kuna time ilifika mpaka ikabidi kwamba mkaachana kwa sababu ya zile comment.
Yeah.
Je, kuachana ilikuwa ni ya ukweli ama kuachana pia mulitengeneza kwa sababu ya kutengeneza jina zaidi na kujulikana?
Kuna sometimes tuliachana ukweli, si sababu ya comment wala si sababu ya nani, tuliakuja tukaachana si wenyewe tu.
Ah. Okay.
Unajua mimi na Kibz tulipatana, let's say mimi nilikuwa mdogo sana, yeye alikuwa mdogo, yani ndio nilikuwa naanza TikTok.
Ah.
Lakini baadaye nilikuja, jina langu lilikuja likapanda zaidi, especially nilipoingia Jimbo Media nini, unajua mwanaume unavyokuwa unapanda, mimi sijawahi kuwa celebrity, sijawahi Kana so nikawa na ule ushamba au umaarufu nini unanichanganya, DM yangu imejaa mademu ananitaka hivi.
Ah, sure. Yeah. Ah.
Sasa Kibz akiniletea zile issues zake na kwa kichwa kimechoka, ananiletea issues zake hata saa zingine ambazo hazina msingi, na mimi nikiangalia DM imejaa watoto wazuri wazuri.
Okay. Ah. Ah, okay.
So ikawa namzingua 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 hivyo paka naweza sema mimi mwenyewe ndio niliharibu mahusiano yangu.
Ah. Ah, okay. Kwa hivyo ilikuwa kuna time kidogo kwa sababu ya changamoto ulikuwa mnaachana kabisa, mnakaa kila mtu kivyake.
Yeah. Tuliachana once tukakaa kama miezi miwili hivi tukaachana, yeah.
Ah, ilikuwa mara moja. Ah. Okay. Marafiki zako ambao wanakuzunguka washaikuambia kuhusiana na mpenzi wako?
Unajua hii social media ila lakini yeah, marafiki zangu wengi kama hivyo umesikia watu wanasema Kibz ni mpole.
Ah, ah. Ah.
Watu wengi wanamjua huyu Kibz ni mpole sana. So hata wale watu wangu wa karibu ambao wananijua mimi Beka wanajua Kibz wewe, yani Kibz yakupenda sana, Beka wamnyanyasa sana.
Okay. Ah. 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 Mm. Ah. Okay.
Wangekuwa wanajua
Hivi ni ushauri gani ambao rafiki yako ashakupa kuhusiana na mahusiano yenu ambayo unayapenda mpaka leo na unayafanyia kazi?
kuhusu mahusiano yetu mimi na nani.
Ah.
Ni ushauri ni ule ule tu. Watu wengi wanaishi hapo hapo wananiambia Beka wewe fanya mambo yote, lakini ule Kibz ndio mke wako, yule ndio mwenzako, kwa sababu Kibz amekushikilia kila mahali, kila mahali, amevumilia mengi sana na wewe.
Ah. Okay.
Yeah.
Na Kibz kweli umevumilia mengi.
Kwa sababu nampenda.
Ah, sababu tunampenda. Okay. Hivi katika yale mambo ambayo anakuambia kwamba kila kifanya anakuambia, ashakwambia kwamba labda kuna siku moja amepitiliwa bana akiwa wanaume tu akatokezea kuna labda kuna mwanamke akasema bana, kwa sababu hauko karibu acha tu liwalo na liwe tu. Hajaikwambia?
Hajawahi.
Hiyo tusemangi.
Ayo msee. Okay. Ukiwa wakati bado haujaingia Kenya, nafikiri wewe umesafiri, nafikiri kama ni kuingia hujakaa sana muda mrefu.
Ndiyo.
Na katika zile shughuli za kule nafikiri kwamba ni mambo ni mengi sana na mapenzi ya kwenye mitandao nafikiri na mambo mengi.
Ndiyo.
Wewe umesema pia ulikuwa unapatana na watu pia lazima mwanamke lazima kuna wale ambao wanakutongoza pia. Kuna mtu yote ambaye ashai kuja kwenye DM yako akakutongoza lakini ukapata ile nguvu ama confidence ya kumwambia kwamba mimi niko na mtu lakini mtu mwenyewe ni Beka?
Wanajua.
Wanajua.
Hakuna mtu ambaye hajui kama mimi wangu Mbeka mwenye yuko TikTok.
Ah, kila mtu anajua.
Na kuna wale ving'ang'anizi sasa.
Ah.
Wanataka namba za lazima na wapatia
Okay. Hivi ukiona utasikia vipi ukiona rafiki yako wa kike ana ukaribu sana na Beka?
wengi sana, mbona wanajipeleka huko kwa Beka.
Ah.
Lakini Beka mwenyewe siwajua kama yuko na Kibz.
Ah.
Akili kichwani kwake.
Okay.
Kwa sababu mimi siwezi eti kila time labda nichukue simu yake niangalie yuongea na nani, sijui yafanya nini, haiwezi.
Ah.
So yeye mwenyewe yuwajua, huyu rafiki yake Kibz.
Ah, okay. Okay.
Kwa sababu marafiki zangu yuwajua.
Yeah. Sure.
Na mimi marafiki zake nawajua.
Ah.
So venye yeye rafiki yangu atajipeleka kwake na yeye awe naye sijui nini, itakuwa yeye mwenyewe tu ameamua.
Ah, ah. Lakini ishatokea hii.
Zinatokea ananiambia mtu fulani rafiki yako amefanya hivi, amefanya hivi.
Okay. Oh, unajisikiaje ukiona rafiki yako kwamba amekufanyia kitendo kama hicho?
Nampunguza tu.
Okay. Sasa ni wengi, si unawapunguza sana kila siku wewe?
Na kila siku anakuja wapi?
Oh, kwa hivyo the more unawapunguza na more wanaingiza. Okay, shukrani sana. Shuka kwa ndege hivi. Alafu bado una mabegi mabegi yako hivi unajitafuta tafuta hivi. Ulikuwa ushamuona tayari ama ni nani ambaye leo na mwenzake wa kwanza?
Tulionana.
Mlionana.
Before nitoke nilimpigia.
Ah.
Nikamwambia mimi tushashuka lakini hapa tuachekiwa chekiwa, so dakika kama 10 itakuwa ishatoka.
Ah. Okay.
Yaani tulionana ile nashuka yani
Yes, aliyoko kwa juu vile, mimi niko kwa chini, so
Ah, akakuona.
tulionana.
nilimuona shanga, hiki ndio Kibz jamani, mbona ki
Ah, nataka tuzungumzie feeling ya kwanza sasa baada ya mwaka mmoja na miezi kama 6, mwaka mmoja na nusu, alafu mtu unakuja unaona naye mara ya kwanza kwamba ndo yule. Ilikuwaje mwanzo?
Mimi mwenyewe nilimwambia mbona wakamfupi. Chaga kifupi pia kishuka hivi.
Ah.
Yaani wakamfupi. Yeye mwenyewe yani ile yani kitu cha kwanza nilivyomsalimia tu kumaliza nikamwambia wakamfupi mbona.
Ah. Hapo hukuweza kujizuia, hapo lazima
Nilimuuliza hapo hapo kwa sababu yani sikutarajia hivyo.
Ah. Oh, wewe ulikuwa unatarajia labda pengine Beka ni mtu aina yani yukoje yani kwenye mtazamo wako?
Sijua kwenye simu ukimwona, alafu mara nyingi kwa naona tu picha alafu tuongea video call, sio eti amesimama labda kama amekaa ama labda amelala.
Ah. Ah. Aha.
Sasa mimi nikajua ni mrefu, yani ni mrefu. Ni mrefu lakini sio mrefu venye nilimuona.
Ah, ulikuwa unatarajia. Okay.
Na ukamwambia hapo hapo, mbona mfupi?
Ndio fupi, tukabishana, tupimishane tupimishane.
Abisha.
Mimi ni mrefu, ni mrefu.
Ah. Okay.
Naambia sawa, amenipita kidogo lakini sikutarajia kukuona hivi.
Ah.
Lakini sasa hivi venye nakaa naye.
Shamzoea. Okay.
Bwana, nilikuwa na furaha, nakiangalia Kibz, nasema hii mitandao jamani, lakini nadanganya.
Yeah. Okay.
Kibz venye wana muona bonge la mtu kumbe chembamba hivi jamani.
Ah. Au kuhisi labda pengine kuna namna fulani.
Umebadilishiwa. Siku hizi ni yeye, sura yake tu ni yeye tu, nilijua ni yeye.
Ah. Kitu gani ambacho ulivyokutana na Kibz kwa mara ya kwanza kabisa, yani kinakuja kwa akili yako, ilikuwa ni kitu gani?
Ya, nilivyopatana naye ile baada ya kumlaki nini, idea nilikuja, nilitaka tu niwe karibu yake.
Ah. Ah. Hivyo tu.
Nilitaka mimi niwe karibu na Kibz. Yaani sikutaka mtu yoyote, hata yule mtu aliyenipeleka kule badala kunishoot video amenisinya.
Ah.
Nilitamani naweza kumsukuma nimwambie nenda nyumbani huko niache mimi na Kibz.
Okay.
Nilitaka tu mimi nibaki na Kibz, nimwangalie tu, maana nilikuwa sichoki kumwangalia.
Ah.
Yeah. Mpaka yeye mwenyewe alikuwa ananiambia, Beka mbona niangalia sana wanti haya.
Ah.
Yani simalizi.
Okay.
Yeah, hivi.
Kibz, kile kitu ambacho kiko kwa akili yako mara kwanza kabisa unakutana na Beka, tukiachana na venye ulimuona, lakini kuna ile kitu ambacho ulikuwa unakiweka, nikikutana na Beka nitafanya kitu fulani, ilikuwa ni kitu gani?
No. Kwanza alikuwa anataka uaminishe watu kama mimi na Beka tutakutana na tutakaa, kwa sababu comment zao nyingi alikuwa zile za wewe uko Gulf, jamaa yuko Kenya na mademu sijui nini.
Ah. Aha. Aha. Ah.
Sasa nisema huyu Beka au mademu wake, sasa tutajua hiyo.
Ah. Ah. Leo lazima kieleweke. Okay. Ulijua kwamba Beka anashoot video wakati ukipatana? Ulikuwa unajua kwamba kuna video kila kitu?
Nilijua lazima,
Ah. Kwa hivyo ni kitu ambacho ulikuwa mmekiongelea ama alikufanyia kama surprise?
hatukuongea lakini nilijua kivyovyote lazima.
Okay. Na kujua baada ya kujua kwamba Beka ameshoot video nini, kiupande wako ulipokeaje?
Fresh kwa sababu sote watu wa madrama.
Ah. Kwa hivyo ulifurahi sana. Okay. Beka, kabla upost ile video, kwa sababu ulikuwa nayo kwenye simu, kabla upost, kitu gani ambacho kilikushawishi zaidi, acha ni post hii?
Sasa leo nitakwambia kitu ambacho watu wengi hawakijui. Kibz alikuja Kenya, ilikuwa tarehe ngapi?
25.
Alikuja tarehe 24 akafika huku 25.
Aha.
Ya, alifika huku tarehe 25.
Ah.
Alivyofika tarehe 25 tukasafiri tena tukaja Mombasa. Kwa hiyo by hiyo tarehe 25 usiku tulikuwa hapa Mombasa, alikuwa ashafika Mombasa, lakini zile video tukawa tuko nazo, tukatulia, relax, aende nyumbani kwao, asalimie wazazi.
Aha. Okay. Okay. Ah.
So ni tukaeka tu briefing kwenye social media tarehe 1 mwezi wa 5 kwamba yajayo yanafurahisha.
Niliona tangazo, niliona tangazo. Niliona tangazo na nilipendwa sana lile tangazo.
Ya hivyo.
Baada ya kuweka lile tangazo, kabla tuendelee, baada ya kuweka lile tangazo, zile comment ambazo zilifuata pale chini, watu wengi walikuwa wanazungumzia kitu gani?
Watu walikuwa wanajua kuna kitu gani jamani, mbona mwatumakisha Beka, nyinyi mshaanza tena, kuna kiki nyingine mnataka kuileta kuna nini jamani, tuambieni wenzenu vitu kama hivyo, kwa sababu nilitumia wenzangu pia ambao ni Kibz, na kuna brother yangu kina Dimples au kina Banda, kila mtu aliposti kwa nani ya kwa platform yake nini hivyo.
Ah. Ah, okay. Ah, okay. Okay, wakina Banda walikuwa wanajua kwamba anakuja.
Wote si kina Banda wako naye, badala ile kushuka tu wao washamuona, wanakuja nyumbani pale wanamuona nini.
Ah. Ah, okay. Ah.
Lakini sasa mitandaoni ndo tukaiweka hiyo tarehe 1.
Okay.
Lakini ilikuwa imeingia 25.
Nafikiri hapo ndo kulikuwa kuna sitofahamu ya watu hawakuelewa.
Watu hawakuelewa, ndio ile wanaona wakashangaa tu
Okay.
Na hawajaelewa
na wajaelewa mpaka leo ndo tunawaambia hapa.
Na hawataelewa mpaka leo.
Yeah.
Okay, unajua baada ya kupost ile video, nafikiri kwamba uliposti tarehe 1 mwezi wa 5.
Tarehe 1 ndo tuliposti yani,
Ya, na nafikiri katika zile video ambazo umeweza ulizipin, nafikiri hiyo ni moja ya video ambayo ulipin na namba zake ni nyingi.
nilipini
Shukrani sana kwa sababu watu walishow love.
kabisa, ndio namba nyingi niliyopata since naanza TikTok. Ile video ndio imeenda sana kuliko video yote ambayo nishawahi kuposti TikTok kwenye account yangu.
Okay. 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 Vitu vyako mara nyingi kabla ufanye unamshirikisha Kibz.
Yeah.
Wakati ukipost ile video, mlikuwa nyote ama kila mmoja alikuwa Mmeachana, kila mmoja ako kwao.
Unajua mimi na Kibz tuna, yani kila mtu yuko na account ya mwenzake kwenye simu. Mimi nikitaka kuingia kwenye account ya Kibz naingia tu pap.
Okay.
Yeye akitaka kuingia kwenye account yangu tu anaingia pap hivyo.
Ah. Eh. Ah.
Account Kibz yangu iko kwenye simu, account yake kwenye simu yangu na yangu iko kwenye simu yake hivyo.
Oh. So unamaanisha mna share. Okay.
Hata hao marafiki zake wenye wanani DM nini huwa wakumbana nao huko huko nini.
Ah. Ah. Hiyo ndio inakupelekea unamwambia ama labda pengine isingekuwa labda ni
Hakuta Si kuna wengine wananifuata WhatsApp sababu namba yangu mimi iko kwenye bio, kwa sababu si unajua nafanya I need adverts, so inabidi niweke namba yangu pale ndio watu wawe wanaweza kunicheki kwa urahisi.
Ah, okay. Okay. Sure, sure. Okay. Ndio sasa ukapost. Nani alipost ile video? Wewe ama wewe?
Video ya airport nilipost mimi mwenyewe kwa sababu the whole idea ilikuwa yangu.
Okay.
Alafu huyu yeye akapost nyingine, tulikuwa kwa hoteli.
Okay.
Tulikuwa kwa hoteli, baada ile kutoka pale airport tulienda kwa hoteli tukala, so akapost hivyo. Kwa sababu ule brother yangu mwenye nilienda naye huwa yuko sharp sana na mambo ya kuchukua nani, kuchukua video.
Ah. Ah.
Yaani yeye mmezubaa hata mnapiga story ashakumbe ashachukua video.
Matukio yako fresh sana. Yaani alikuwa umempeleka kwa kazi hiyo.
Yeye huwa anamkubali kwa kazi hiyo.
Hiyo ndio ikafanya kampeleka mkasema acha tusafiri sote.
Ndio acha nisafiri naye, yeye huwa yuko sharp sana upande huo.
Okay. Okay.
Kuna video zingine kama pale zile tulikuwa tuna hug pale nje ya airport, hata si wenyewe hatukuwa tunajijua, kumbe yeye achukua mavideo tu bado, lakini alinifaa baada ile ya kuingia kwenye gari hatukuwa tunajijua.
Ah, yeah. Ah. Okay.
Mimi nilitaka tu ile ya kushuka Kibz ni mlaki, ndio video tu nilitaka, lakini yeye akafanya kazi ya mbadala which nilipenda sana sana sana.
Ah, okay. Oh, lakini akajiongeza. Okay, Kibz.
Naam.
Ishapostiwa video, ishapostiwa, imeenda viral, imependwa, kila mmoja kaongea. Bila shaka si kila mmoja ana account ya mwenzake anaangalia. Nani ambaye alikuwa ana update mwenzake kinachoendelea sana? Mwenye kwamba kila mara anaangalia TikTok yake kwamba
Senye tulikuwa alert hiyo siku.
Hiyo siku si unajua ni siku ambayo umerelax, tushafanya mambo yetu
okay. Ah. Kwa hivyo mlikuwa nyote hiyo siku. Okay.
tulikuwa tumeipangia, si unaona hiyo ndio tulipangia tarehe 1 kwamba hii ni tarehe fulani ndio Kibz anakuja, lakini ni time tumetulia, si wenyewe tumerelax nyumbani, hakuna kazi nyingine tunafanya, ni hiyo tu.
Ah. Okay. Mmeweka tu. Okay. Ah.
Tusha relax siku kama 5 hivi.
Okay. Nafikiri baada ya kuposti video ndo kizazi zake kaa.
Kikaanza sasa ndio watu wakaanza, Kibz anakuja leo sijui nini nini.
Ah, okay, Kibz.
Maana nilimwambia kwanza tutaanza na video. Huyu nilimwambia chukua ile siku anakuja, nilimwambia chukua video ukiwa huko kama unatoka nini, alafu mimi nami nitachukua video niko kwa basi kama ndio nakufuata.
Aha. Ah. Ah, okay. Aha.
Kwa hiyo tulianza na video hizo kwanza.
So hapo mchanganyiko watu wakakosa kuelewa, mchanganyiko kazidi sana. Wasema wenye vinyongo wakazidi kuumia.
Kabisa, kawaida ya social media.
Ah, okay. Sasa comments zikawa nyingi sana. Ulipitia comments baada ya zile comments zote pale.
Mimi napenda kusoma comment lakini zilinishinda.
Unapenda sana kusoma comments, lakini
Mimi hizo zilinishinda.
simu zililia sana. Okay. Ni comment gani ambayo ilikushtua kwa mara ya kwanza unaisoma hivi baada ya ile video kuiona hii comment? Ilikuwa ni comment gani?
Mimi hizi comment siku hizi nilizoea mpaka sishtuki tena.
Okay.
Maanake hakuna comment yenye before to post si wenyewe.
Ah.
Kuna comment tulitarajia tutazipata.
Okay, so ah.
Kuna dem mwingine rafiki yangu sitomtaja.
Ah.
Si rafiki yangu ile sana lakini ni rafiki yangu huko TikTok.
Okay.
Na alini DM nakumbuka akaniambia naomba kuwa rafiki yako before nije Kenya.
Aha. Aha.
Nikamkubalia, akanipatia namba zake kaa tunaongea. Huyo dem huwa anamkubali sana mpaka nikamwambia Beka, kuna dem fulani venye huwa anampenda leo ameomba urafiki na mimi.
Ah. Ah. Ah.
Nimefurahi.
Kajua rafiki huyu.
So ile video mimi naja, alikuja akanikomentia mashallah, sijui umependeza nini sawa.
Ah. Yeah.
Nikamwambia asante.
Mm.
Akaenda kwenye video nyingine, kwenye kuna comment hapo, kuna mwenzake alicomment sijui kitu kama Kibz hajui kuvaa, sijui na yeye akasupport.
Mhm.
Kuna mwingine akamuuliza, si nimeona kule umecomment mashallah ama so wewe?
Ah. Ah.
Akasema niache.
Okay.
Yani amecomment tu vile ni rafiki yangu, lakini kumaanisha siku hakuimaanisha ile mashallah.
Aha. Ikakupea dukuduku hiyo.
Hicho kitu kilinuma, hata nilimunfollow, hata nilimwambia
Yeah, niambie.
Okay. Ah. Ulijua labda kumcheki labda alikuwa au ulimcheki labda kwenye simu.
Namcheck nini?
Labda mbona umekuja kuongea hivi na mimi ni mshikaji wangu wa nguvu sana.
Akasema hamna, si.
Ukisema utafuatilia hayo kaka Isa, basi utakuwa unacheki watu wengi sana, sababu huwa ni wengi sana.
Okay.
Watu wengi wanakuwa mtu anataka kuwa karibu na wewe, anataka namba yako, anataka urafiki, lakini comment section utampata ana mambo mengine kabisa.
Ah. Ah, okay.
Ana mambo mengine kabisa, ni wengi sana. Sawa, watu kama hao tunatumia kuwapunguza.
Ah. Yeah.
Na sisi tumeishi katika maisha ambayo once beba amekukataa, mimi nakukataa.
Okay.
Hivyo
Kwa hivyo ukitaka kumudhi Beka tu.
Ni Kibz.
Kibz.
Na ukitaka kumudhi Kibz ni Beka.
Okay. Okay.
Yaani ni hivyo, ukitoa block huko kwangu una msamaha.
Ah.
Saa zingine pako wanamwambia mtu ukimtia block huko kwako basi ingia tu kwenye akaunti yangu malizana naye pia na huko.
Okay.
Apotee kabisa.
Wewe unasema una muda huu, yani ukitaka kukosana na Beka sasa hii, mdare Kibz.
Yeah. Yaani mimi kaka Isa nitakuwa mkweli kabisa kwenye hili. Yaani mimi ukitaka uniudhi kabisa.
Ah.
Ukitaka uniudhi kabisa huwa ni mwanamke.
Okay.
Yaani hapo mimi na wewe tunaweza kuwa na ugomvi wa maisha wenye unaweza itwa hata serikali na tusisuluhishe.
Okay.
Ya kabisa kabisa, mimi nishakosana na watu wengi sana. Mimi kama hata kama una urafiki wa mimi wa muda kiasi gani, lakini ukimkosea Kibz basi wanakupunguza, na hilo wasiogope kulisema, nalisema kila siku.
Ah. Okay. Okay.
Nisha block watu wengi, nishakosana na marafiki zangu wengi kwa sababu ya yeye.
Ah. Okay. Okay. Ile video baada ya kuiposti, huoni kwamba ilikupunguzia namba ama ilikutengenezea chuki?
Ya airport.
Ah.
Imeniongezea.
Imekuongezea namba.
Since Kibz arudi nilikuwa na katika TikTok account yangu nilikuwa na followers 60.5 na sasa niko 73. Na ni muda mchache tu huo.
Okay. Ah.
Sijawahi kufanya hivyo.
Okay, Kibz na wewe upande wako ilikuwaje?
The same.
Oh, kwa hivyo ile video imejenga sana.
Yaani ile mimi kuja Kenya imeniboost sana sana sana.
Ah. Sana. Okay.
Sana hatujawahi kutrend, tushawahi trend lakini hatujawahi kutrend kama hivi. This round tumetrend sana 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 sana. Hata si wenyewe hatukutarajia itakuwa hivyo.
Ah. Okay. Zile comment baada ya zile comment kuanza kutembea sana, nafikiri comment nyingi sana watu walikuwa na kuattack sana.
Sana sana. Yeah.
Labda kuna wewe kama ulivyosema kwamba alikuwa hajui kuvaa vitu kama body shaming nayo ikakuja, story nyingi zikakuja.
Yeah. Ni mwembamba.
Wewe ulikuwa unasoma zile comment. Zile vitu zote zilikuwa zinafanyika pale, ulikuwa unasema unazisoma na uliziona, na kuna comments ulikuwa unatarajia kuzipata. Kiupande wako wewe, zile comment kadri unavyozisoma na muda unazidi kusonga, ulikuwa unazidi kujisikiaje sana?
Wajua mimi hata watu 20 waniponde, lakini Beka mmoja akisema mimi niko sawa, hiyo basi wa kwangu ina shida.
Ah. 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 Okay.
So zile comment zilizidi paka nikaa namwambia Beka, lakini mbona ni hivi? Beka akaniambia babe, wewe ungekuwa hauko sawa mimi ningekwambia.
Ah.
Maana Beka huwa aeki.
Ah. Ah.
Kama kitu umezengua yakwambia wewe mwanangu umezengua. Kwa sababu sisi tuna ushikaji.
Okay. Oh, kwa hivyo mbali na kwamba nyinyi wapenzi mna washikaji fulani.
Yeah, yake vaa kitu lazima mimi nikimwona amezingua mahali nitamwambia hapo hapo umezingua mama acha.
Ah.
Kabla nije nilimtumania picha.
Ah.
Anaambia uko fresh.
Nikamwambia umeua hapo.
Ah.
Uko fresh, uko fresh. Naambia hao watu hawajua huko. Tuwajua si wenyewe huko.
Ah.
Naambia wajua jamaa zako huko, anaambia uko fresh.
Okay. Kwa hivyo Beka alipitisha kwamba kila kitu umekivaa kiko fresh, umependeza. Okay. Na baada ya zile comment sasa kuja hivi nini na nini, labda hukuhisi kwa namna fulani kwamba Beka amenisaliti, ameniambia hizi nguo ziko vizuri, alafu mbona sasa watu wananiattack hivi? Hukuona kama Beka amekusaliti?
Nilimuuliza tena wakati tuko pamoja, namwambia babes, ulisema niko fresh.
Ah.
Akaniambia uko fresh, achana nao, unajua lazima ile watu wivu sijui nini.
Ah, okay. Ah.
Kaambia sawa basi, kama nilikuwa fresh na imepitisha haina shida, waache wa comment wakitaka.
Ah. Okay, alafu videos kama zinazidi kwa kila siku kama mna post, mnaendelea kupost, mnaendelea kupost, ni kazi zinaendelea. Lakini nafikiri video nyingine pia ambayo imesumbua sana na watu wengi, nafikiri hili swali kama sipoliuliza, ni moja ya video ambayo imeulizwa sana na bibi hili nalo mtanisamehe. Watu wameitisha sana. Yeah. Kibz, nafikiri wewe ni mtu ambaye kidogo kwenye muonekano wa mavazi nafikiri unajitahidi kama unavyojua na kama unavyosema kwamba unapovaa lazima Beka atie tiki kwamba hapo umepita ama hujapita. Lakini kuna video ambayo ilionekana mkiwa sherehe, mnapiga sherehe zenu nini nini bana, kutupiga kujifurahisha tu huku, lakini katika zile sherehe ulionekana kwamba ulikuwa unakula marungi, sijui ni mogokaa, sijui ilikuwaje, mogokaa.
Mgoka.
Hiyo video ikatetesha sana. Kabla tuende kwa Beka, wewe ni mtoto wa kike mwenye madini ya Kiislamu, umelelewa vizuri kwenye madini ya Kiislamu, nafikiri kwamba unajua katika yale madini ya Kiafrika kwamba mtoto wa kike bana anza kutumia hizo uraibu huo haipendezi. Na mara nyingi sana huwa unamshirikisha sana Beka vitu vyako kabla ufanye. Kwenye upande wako wewe wa kuonekana unakula mogokaa ama sijui marungi, ulimshirikisha Beka?
Ngoje kwanza sasa niueleze. Hiyo video si nilikuwa mimi na Beka.
Ah.
Na sisi watu wa watu wa madrama.
Ah.
Pale Beka ndo alikuwa yuwachonga, lakini sisi watu wa madrama ile taskini yake ndo akanipa mimi kufanya ile video.
Aha. Ah. Ah, okay. Okay.
Si unajua ukitulia tu tayari hamuendi mahali.
Ah. Ah.
Mtajulikana. Ile video ilitrend mpaka ikafika
Yeah, imefika hadi Bongo na last time ndio na Zailisa wa Manara.
Ah.
Ya Zailisa wa Manara juzi alikuwa ameposti kacheka sana. Nasema da.
Yaani ni kitu chenye tulipanga.
Ah, okay. Oh, so ni kitu yenye ilikuwa mmepanga.
Yaani sisi madrama hapa kwetu hayaishi.
Lakini
Alifanya kunipatia hiyo yake.
okay.
Tukafanya video. Tulifanya video kama
Oh, so
Sijui mbili tatu.
mbili sijui wala tatu.
Yeah, hivyo.
okay. Kwa hivyo ukiuhalisia kitu ambacho watu wakijui ni kwamba wewe haukuwa unachonga.
Sababu sikuwa nachonga, nilichukua ya Beka ndio tukafanya hiyo video, mazafu nikamregeshea mwenyewe.
Aha.
Lakini sherehe tulikuwa sote.
Oh.
Mimi
Haikuonyesha kwamba kinya fulani hivi kwamba mimi ni kitu ambacho sikifanyi, lakini sasa nakifanya kwa sababu ya drama. Haikuwa kidogo inakuchanganya sana. Ah.
haikuwa nichanganya.
Ah, kwa hivyo Beka alitema akakupatia wewe ukaendelea. Okay, na zile comment hazikukuudhi sana baadaye, maana sababu zile comment zilikuwa ndo zilitisha sana.
Comment zilitisha, lakini wajua kama kitu ukifanyi hasa hata comment zao hazikushtui.
Ah.
Kwa mfano, naweza ona mtu amefanya video, Kibz hajafika kwao toka alivyokuja Gulf.
Ah.
Like seriously?
Yeah. Mm.
Wanataka nikienda nyumbani pia nifanye video.
Na mama yako uoneshe.
Guys, hapa niko nyumbani, huyu mama wangu, huyu baba wangu.
Ah.
Vitu vyenye viezi.
Okay. Oh.
So kila kitu eti basi tunaposti kambe sisi wajinga.
Ah. Okay. Kwa hivyo tuseme kitu ambacho najaribu kuniambia ni kwamba kila kitu ambacho kinafanyika kwenye mitandao ni kwamba si hakina ukweli kwa asilimia yake pia.
Percentage ndogo. Yaani kuna vitu vingine vyenye watu tunafanya.
Ah.
No yani vitu unavyoona social media no vifikiria mara mbili sana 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 sana.
Okay. Okay.
Mfano mdogo, kuna kadi ya harusi ilisambaa kama ulio.
Ah. Ah. Sure. Nilikuwa nakuja hapo.
Ile kitu mimi mwenyewe ndio nilidownload hiyo app nikajitengenezea nikapost.
Aha. Okay. Ah.
Tarehe pia sikuangalia, kumbe hata ni Jumatano, harusi ya Jumatano uliona wapi?
Ah. Lakini watu wakaipokea hivyo hivyo.
Wakaipokea.
Aha.
Sema kumbe watu.
Mpaka sasa hivi watu wanatuuliza, Beka ni unialike kwenye harusi, Beka unialike kwenye harusi.
So
Lakini mipango ya harusi iko. Ah.
Kwa sasa okay, nitakuwa straight, unajua mimi huwa napenda ukweli kaka Isa, so nitakueleza ukweli.
Beka wa. Aha. Yeah. Sure.
Kibz ndo amerudi Kenya na mimi na Kibz tumeishi sana kujuana maisha kwenye mitandao.
Aha. Ah.
Alafu ili swali leo nitalijibu vizuri sana kwa sababu ni swali ambalo naulizwa na watu wengi.
Naam.
Yeah, so wale wenye wananisikiliza leo kupitia hapa Al Shifaa Radio nitawajibu ili swali.
Aha.
Mipango ya Kibz mimi na mipango ya Kibz ya ndoa mimi na Kibz ipo, lakini I need time kwa sababu ndoa is a life commitment. Ndoa si kitu cha mchezo.
Sure.
Ndoa si jambo tu la kuamka na muoane kesho.
Yeah.
Mwisho wa siku mimi na Kibz tumejuana social media, tumekaa kwenye social media, lakini sasa hivi ndo naanza kumjua Kibz mwenyewe.
Ah.
Umenielewa? Na Kibz ananijua mimi kama Beka.
Okay.
Umenielewa?
Yeah.
So mimi nilimwomba Kibz anipatie hata miezi mitatu.
Ah.
Kwa sababu najua mimi tu najua hawa tena Kibz yeye yuko tayari, hata nikimwambia kesho tunaoana yeye yuko tayari.
Yako tayari, ashapitisha.
Lakini nilimwambia Kibz nipatie miezi mitatu nikujue zaidi, nikujue huyu mwanamke wa aina gani, then mambo ya ndoa ndo atafuata.
Okay. Okay.
Mimi wazazi wangu alhamdulillah wote wapo ni wazima na wanataka sana mimi nioe.
Ah. Okay.
Nishaitwa paka vikao ni wazazi nioe.
Okay.
Yeah.
Nataka tujapo kwa miezi mitatu ama kwa ule muda ambao ulikuwa umesema kwamba kidogo akupatie muda ndo uweze kuamua kama ndoa ipo ama haipo. Ama katika ile mitazamo yako ambayo unafikiria wewe katika ule muda ambao umekaa nao, unahisi kwamba umemjua ya kutosha kwamba hata inapofika hii miezi mitatu utakuwa umekamilisha kila kitu, ama itafika ama utahisi kwamba iongezwe tena hiyo miezi mitatu? Kwa sababu venye umesema miezi mitatu, watu wanatarajia kwamba miezi mitatu ikifika kuwa umeweka wazi aidha ndoa ama hakuna ndoa.
Jana nilimwambia kitu mwenye unakikumbuka kweli Kibz, ungekisha hapa kwenye redio ingekuwa bora sana. Nakumbuka jana ulikuwa unapika nikaja nikakufuata nikakwambia mambo mengi sana, nikakwambia for the time nimeishi na wewe nimegundua na ninaweza nani mama nukuu
Tuweke wazi bwana.
mwenyewe.
eh ongine ongee mwenyewe.
Ongea mwenyewe.
So ni muda mchache nimeishi na Kibz, nimemjua vile nilikuwa namtarajia sivyo alivyo, ameni surprise kwa kweli.
Okay. Mhm. Ah. Okay.
Yeah.
Wewe ulikuwa unatarajia ni mtu aina gani?
Mimi nilikuwa nadhania sana ni mtu wa social media, mtu mpenda simu, si mke wa kwamba eti atakaa afue, akaa amke asubuhi akwambie babe sijui utakunywa nini na nini hivi, yani si mtu ule atamka kutayarishe.
Aha. Ah. Ah. Okay.
Sometimes naenda shooting hivyo, sometimes nimepata tangazo, si mtu atakuwa na nani ana Anachukua responsibility zake kama mwanamke.
Ah. Okay. Ah.
So ameni surprise sana. Hata jana nilimwambia Kibz, nimeishi na wewe muda mrefu lakini umeni surprise sana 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 sana.
Okay. Okay.
Hongera sana mama yangu, na ukiendelea hivi inshallah hata hiyo miezi 3 itakuwa mingi.
Ah, okay. Kibz.
Ukiendelea hivi kwa
Kibz, ulijisikiaje kuambiwa hivyo? Alafu nataka pia uniambie baada ya Beka kukuambia kwamba inabidi kidogo mpatie muda kama miezi 3, halafu mambo mengine atafuata. Hiyo kauli kwako ulipokeaje?
Nilipokea kwa sababu as long as tuko pamoja na Beka chenye yuwataka, si yule mtu akwaiti wataka aoe leo alafu aje waachane atafute mwanamke mwingine.
Ah. Aha. Ah. Okay, okay, yeah.
Hiyo ndo hataki, wataka once akioa kama ni Kibz basi ni Kibz.
Okay.
So ile pia mi pia alinipa time yani, ndo nijifikirie venye nitamuona akiwa na hasira, kama akiwa mume wangu nitaezana, yani mapema.
Okay. Ah. Ah.
Kwa sababu sio siku zote zenye tuko na raha
Okay.
Tuko na furaha kweli.
nini.
Ah.
Kuna siku labda atakuwa na hasira, sasa ndo nitakamuona akiwa na hasira labda yuani vipi vipi, ndo nijue kama nitawezana sawa, sitoweza.
Atafanyaje? Okay. Okay. Hatuombi hivi itokee, lakini kwa sababu pia iko, acha kidogo tuizungumzie kwa sababu lazima tuikubali kwamba ni hali ambazo zinatokea.
Kweli kweli.
Ikitokea labda sasa hii Beka bahati mbaya umesema kwamba Kibz ambaye nilikuwa natarajia si ambaye nimemuona kidogo, Kibz hebu kaa kando, utapokeaje hiyo?
Sio yule aliyetarajia.
Alafu ukilinganisha na kile kitu ambacho kinaendelea sasa kwenye mitandao, utapokeaje?
Waniua Beka.
Ah. Ah.
Yaani mimi nilipofikia,
Ah.
kwa mfano yani Beka kama leo ananiambia Kibz tuachane,
Ah.
kwanza nitaumia, yani nitaumia mara mbili.
Ah. Okay. Okay.
Mara ya kwanza nitaumia kwa sababu nampenda, na nikiangalia naona yeye ndio mwanamume wa ndoto zangu, ndiye mwanamume mwenye nilikuwa ninamtaka.
Aha. Yeah. Okay.
Pili, nitaumia na maneno ya watu nje, kwa sababu wajua mapenzi yetu sana sana kila mtu yuwajua.
Mm. Mhm.
Watu pia wataniataka. Sasa nitakuwa nauguza kidonda cha Beka na nauguza kidonda cha watu.
Okay. Kwa hivyo itakuumiza sana.
So mimi itokee.
Na je, ikitokea kwako labda pengine katika zile ukimwona na hasira zake hizo, sema hizi sezani, Beka utaipokeaje? Akwambia kwamba Kibz ndo amekuacha.
Hicho ndo nakitaka kwa sababu nilimwambia Kibz, mimi yani nimeona changamoto sana kwenye nani, I'm sorry to say this, yani mimi baba yangu mimi ameoa sana, so nimelelewa na mama kambo wengi, umenielewa?
Ah. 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 Okay.
Kwa hiyo zile changamoto kwenye ndoa nilikuwa nikiziona na nilijiwekea msimamo wangu ama ahadi, nikasema mimi haya maisha siyataki.
Mm. Okay.
Mimi nataka nije nichague mwanamke mmoja ambaye atanikubali kwa shida na raha, atanipenda mimi Beka kama mimi, atanipenda na hasira zangu, atanipenda na utulivu wangu, atanipenda nilivyo.
Ah. Ah. Okay.
Then nikija kuamua kuoa na wa mtu mwenye najua nitaishi naye kweli.
Yeah.
Na hivyo hivyo ndo nilimueleza Kibz. So nikamwambia mimi kuhusu maisha social media, ile kujua na mimi na yeye social media tumepita huko.
Okay. Okay, ushapita hiyo.
Hiyo changamoto hiyo nishaamini anaiweza.
Okay. Mm. Mm. Ah.
Sasa bado hii ya live kwamba tumekutana, umekutana na Beka, tunaandamana kila mahali, umenielewa, tunarudi nyumbani, tumerudi nyumbani, ujue nimechoka, ni yeye ndo apike, umenielewa, vitu kama hivyo.
Yeah.
Ndo namwangalia hicho kipengele.
Okay.
Kwenye hicho kipengele hicho ni lazima kikamilishe, sababu hicho ndo
Lazima uhakikishe. Ah, bidii inabidi uizingatie sana hapo hapo bwana Kibz. Ah, inabidi sana uzingatie sana bidii iwe nyingi, maana hapo kifeli.
na seti ya bidii, kwa sababu nimesema hapa kwenye radio na muangalia, nitakuona kama umeshika mambo, umesikia nimesema huko kaka Yesu utie bidii ndo nikuoe, na unaenda kule unabadilika, unaongeza vitu, sababu mambo umesema kwenye radio nitakujua tu.
Ah, ah. Okay. So far ushaifika kwa wazazi wa Kibz?
Ya, nishafika mara kibao sana.
Okay. Kwa hivyo ni mtu ambaye unajulikana.
Ilikuwa
Ah.
unaelewa haya mapenzi yetu bwana ametupa urahisi wa vipi.
Aha.
Mimi hata kabla sijamtambulisha Kibz nishajulikana kwao.
Ah.
Ana yeye sijamtambulisha kwetu, anajulikana tayari na wazazi wangu. Wazazi siku hizi wako humo mwenye social media.
Yaani mitandao imewarahisisha. Ah, okay. Ah.
Imeturahisishia kazi ya hivyo.
Okay. Okay. Kibz, Beka anapokuja nyumbani, sasa hii anapokuja nyumbani, wazazi wako huwa wanasemaje? Akija ile labda kutembelea, wazazi wako wanasemaje?
Wazazi wake nani?
Wako.
Unajua mtu akishapitisha miaka 18 basi anaweza kujiamulia.
Ah. Okay.
Isitu mimi na niko na miaka zaidi ya hiyo.
Ah.
Yaani ni mtu mzima sasa hivi.
Okay.
Tuseme yani ni mtu mzima, maana yake anaweza mlisha babangu, mamangu.
Naam.
Si wajua yani inafika time maamuzi yako.
Mm. Yeah.
Kama umeamua ni Beka,
Kaa kwa Beka.
Sawa, kwa Beka.
Okay. Na wewe kitu ambacho umemalizana nacho shamua kabisa kwenye maamuzi yako. Ushauri gani wazazi washakupea ambao umezingatia sana kuhusiana na mapenzi yenu? Ushauri.
Kumbuka kuna kipindi tulikuwa na changamoto fulani hivi issue ya Beka.
Ah.
Sijawahi kuongea na mamangu, lakini hiyo siku niliongea naye.
Ah.
Yaani nilikuwa nalia nini.
Ah.
Akaniambia sikiliza, wewe kama wampenda Beka, mpende Beka.
Ah.
Hakuna kigeni duniani.
Okay.
Hivi vitu vyote vyenye unaviona vyote vilikuwa na vitakuwa.
Ah.
So kama wewe unaona ni Beka ni mwanamume sahihi kwako, ni mtu mwenye ulikuwa unamtaka nini, sawa.
Ah.
Mimi niko radhi, siwezi kukwambia achana na Beka, siwezi kukutafutia mwanamume kwa sababu.
Okay. Yeah.
So kama unaona Beka ni mtu sahihi kwako, mimi siwezi kukupinga.
Mm. Okay.
Mwambia sawa. Kwa sababu mimi wanashia na mamangu, siwezi ongea na babangu.
Oh, nice, nice.
Although babangu yajua kama niko kwenye relationship na Beka kwa sababu mambo na TikTok, ule mdogo wangu nishamuonesha.
Ah. Ah. Ah, ishaonyesha.
Lakini sijawahi kumwambia sijui baba nini, lakini yajua.
Okay. Ah, lakini yaona na najua. Okay, nice. Nafurahi kusikia hivyo. Ah, bana, kuna maswali ni mengi sana hapa yanaulizwa. Inabidi hapa Beka utajibu na Kibz pia itabidi wajibu. Sitaki kuacha maswali mimi, sitaki kuacha deni hapa.
Sawa sawa.
Nafikiri muda kidogo umesonga. Lakini kwa sababu watu wameitisha sana na inabidi niwawakilishe hapa, inabidi tusonge sana. Kibz, umelala seli wewe?
Imagine.
Ah. Kwa nini?
Sitakuzungumza hiyo issue, sije nikarejeshwa tena.
Ah. Okay. Video yako Beka uliofanya, nafikiri uliongea vitu vingi sana. Baada ya zile vitu ambazo ziliendelea pale, nafikiri ulikuja kuongea vitu vingi sana.
Sana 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 sana. Yeah.
Kitu kimoja ambacho ulikizungumzia ni kwamba ambacho nakikumbuka sasa ni kwamba Wadigo hatufungani, hatupelekani polisi, yani kwamba mambo yetu Wadigo tunaweza tukakaa tukayamaliza.
Yeah, kweli. Tunamaliza si wenye kifamilia.
Hiyo ni moja ya vitu ambavyo uliviongelea, lakini nafikiri kulikuwa na misunderstanding ambazo nafikiri kwamba kama Kibz anaweza kuziweka wazi, inabidi uziweke wazi, kwa sababu nafikiri watu wako hapa kwa sababu kuwasikia na waelewe kitu ambacho kinaendelea.
Yeah.
Watu wengi wana doing duty sana, wana duty zimeongezwa ongezwa nyingi, wamejiongeza sana. Nataka uweke wazi sababu kuu ya Kibz kupelekwa seli ilikuwa ni gani?
Sababu kubwa ya Kibz kupelekwa seli ni sababu nilielezea kwenye ile video, ni story ndefu, utaniruhusu nirudie tena kweli?
Ah. Okay. Inabidi ugusie gusie kitu kidogo.
Oh, sawa, nitaigusia gusia. So mimi kuna time niliachana na Kibz.
Aha.
Nilivyoachana na Kibz nikaingia kwenye relationship nyingine.
Aha.
Na yeye huyo akaingia kwenye relationship nyingine.
Okay.
Lakini Mungu wa ajabu, ile relationship niliyoingia mimi nikaiona sina amani kule.
Ah. Okay.
So na yule mtu tuka break. Tulivyo break, lakini hatuku break kwa amani.
Ah, ikawa fujo hivi.
Umenielewa? Ikawa fujo, ikawa vurugu.
Okay.
So yule mtu nilikuwa nimemtambulisha kwa watu wengi. So unajua mimi nafanya na ni social media na marafiki nini, nikamtambulisha kwa watu wangu wengi sana.
Ah. Okay.
Huyu naye pia akaachana na mtu wake aliyekuwa naye.
Ah.
So tukaamua turudiane.
Ah.
Lakini sasa tulivyorudiana, huyu ex wake alimove on na amani, lakini wangu mimi hakutaka kumove on.
Ah.
So akawa ananifuatilia sana mimi.
Aha.
Akawa ananifuatilia sana mimi, akawa anawafuata wale rafiki zangu wa karibu, anawafanya marafiki ili mimi niumie.
Yeah. Okay.
Akachukua ile timu yangu yote, maana mimi niko na timu nimetengeneza najiita Team Free.
Oh. Ah.
Team Free niko na wanawake na wanaume, watu wengi sana, tulikuwa watu kama 10.
Okay.
So akawafuata wale watu almost watu kama 8 wote akawapata, wakawa ni chama lake.
Ah. Ah. Akawa na chama chingine kimetengeza na ex.
Ex, sasa akawa ananipiga wana vituko.
Kama ex anatupa. Ah.
Akawa ananipiga madongo kupitia nani, nani mtu ambaye ana uwezo kidogo, ana uwezo wa kifedha, amenizidi sana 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 na mbali.
Ah. Okay. Amekuzidi kidogo kwenye mapato. Okay.
So ikawa ananiumiza, ile hali ikawa ananiumiza, lakini mimi ni mwanaume nikasema nime move on, na acha ni move on.
Ah. Okay. Okay.
So baada ya Kibz kurudi sasa ndio hivyo vitu vilizidi, kwa sababu nina imani yeye kumwona Kibz amerudi, yeye ndo aliumia zaidi.
Ah. Sure.
Na ile kuumia zaidi sasa akawa anatumia, kwa sababu yeye uwezo ako nao, anatumia wale watu, I mean wale marafiki zangu wale wa karibu sasa wanatumia kumwataki huyu, ndio ile akawa anamwataki hajavaa vizuri, sijui amefanywa makeup, sijui alishuka nini, sijui nini.
Aha. Yeah. Ah, okay. Ah. Unajaribu kumaanisha kwamba vile vita ambavyo vilikuwa kwenye mitandao vingi kwa vinatoka kwa ex.
Vingi vilikuwa vinatoka kwa ex.
Okay.
Na ex sasa anatumia wa marafiki wangu wa karibu.
Okay.
So
Kabla tusonge mbele zaidi ama tuendelee kuelezea, nataka nijue sababu kubwa wewe kuachana na ex ni nini?
Ex wangu mimi niliachana naye kwa sababu ya wivu.
Yeye ana wivu.
Ako ya ana wivu wa kupindukia.
Ah.
Yeye si mtu kama hivi Kibz.
Ah, okay.
Umenielewa? Nitamwambia leo naenda interview kwa Kaka Isa.
Ah. Ah.
Let's say Kaka Isa sasa nibadilishe. Leo naenda interview, naenda kupatana na Adija.
Ah, sure. Ah.
Okay, atakuwa sawa babe, nenda.
Ah.
Then nikishaenda kule after nimefanya interview nini, maybe yule mtu ataambia tufanye na challenge mbili tatu za kuboost interview yenye tumefanya.
Ah.
Sasa ile challenge mtu kishafanya naye nini, umeona wewe umeenda umeshikana na wanawake, hiyo ni mambo gani nini?
Hmm. Aha.
Tulikuwa tunaishi maisha yenye ananipangia mpaka time ya kurudi nyumbani.
Okay.
Wewe saa 12:30 niwe hapa Beka.
Ah.
Sasa mimi ni mtu nakutana na marafiki, mimi naweza kukutana na mtu feri akataka nani tufanye content tayari hapo nini.
Yeah, sure. Ah.
Napenda kujichanganya na watu.
Okay.
Mara nimechelewa, nikifika kule mzee baba kijasho kinanitoka na nimefika saa 1:30.
Ah.
Mambo gani haya umefika saa 1:30? Mimi nimepika kwa Yeye ana kwake na mimi nina kwangu, lakini weekends ilikuwa nikienda kwake ya huko.
Mlikuwa mnaishi pamoja? Mlikuwa mnaishi pamoja? Okay. Ah, okay. Ah, okay. So ugomvi ukatokea hapo na ikafikia paka mkapelekana polisi. Okay. Yale maneno nataka nikuulize Kibz, yale maneno ambayo uliongea kwa video, nafikiri watu wengi waliona ile video na ndio maana wameuliza. Nataka tuizungumzie kiweke wazi pia, tufunguke kidogo kwa sababu nafikiri bado watu wanachanganya doti sana, hawajaielewa. Yale maneno uliongea kwa sababu ya hasira ama kuna ukweli kwenye yale maneno ambayo uliyazungumza?
Mimi sijui kama kuna maanake hizo habari na mimi nilifanya kuambiwa. Si maneno yangu mimi.
Oh, okay.
Yaani maneno yenye nilifanya kupewa information.
Okay.
So mimi sina uhakika kama ni ukweli wala ni uongo, kwa sababu ni habari
Ah. Ah. Okay.
za kupewa na
Lakini zikakuponza sasa.
kwa sababu wajua mtu akikufanyia kitu chenye ukikereka na yeye lazima ufanye kitu na yeye atakereka.
Ah. Okay.
Kumbe wenzangu alikereka.
Zaidi. Okay. Video zenu watu walikuwa na stitch, wengine wana duet pale, tunaziona, tunajichanganya. Watu wakawa wanaongea sana maneno mengi sana. Lakini nafikiri mtu mkubwa ambaye alikuwa akiatakiwa sana pale ile video ni wewe. Wewe ulikuwa sana una watu ambao kidogo walikuwa wanakuongelea kitu tofauti ambavyo ulikuwa labda pengine mtu mwingine anafikiria. Ikapelekea paka mpizo sintofahamu paka ukapelekwa seli. Nataka uniambie kwa mara ya kwanza unaingia seli ilikuwaje, ile kukaa pale seli ilikuwaje, ule ugumu wa pale ama urahisi wa pale ilikuwaje?
Of course haikuwa raha, manake ni kitu ambacho yani sikuwahi kwenye maisha yangu kama kitanitokea.
Ah. Okay.
Na nikifanya ile video sikujua kama itakuwa hivi. Kwa sababu mimi huwa sijibu mtu by the way.
Hmm. Okay.
Na mpaka ukiona nimejibu basi ujue kivyovyote yani imenitouch na mimi nikajibu.
Yeah. Sure. Sure.
Kumbe hiyo siku ndo hicho kitu unafanya ndio siku kumbe ndo kinakuponza.
Okay.
Na laiti kama ningejua ningemwacha, nisingemjibu, maanake watu wengi sana wananiattack.
Ah.
Lakini mpaka nimjibu iliniuma kwa sababu yeye na boy wangu ni watu wako hivi.
Hmm. Okay, so kwa hivyo kitu ambacho ulikitengeneza ni kwamba unajaribu kuniambia, ukiniambia kwamba mwenye alifanya hivyo ukapelekwa ndani ni mtu wake wa karibu sana na Beka. Okay. Kama utamind bana, tutajie jina pia sisi tuangalie, unajua kuna namna fulani utasaidia mwingine.
Hajashika sote hapa.
Ah? Okay. Kwa hivyo mlimjua mtu ambaye alisababisha hivyo kwenda kupelekwa ndani.
Yeah.
Okay, bado mna labda pengine baada ya kuwa umetoka mliongea labda mkuombana msamaha,
Niliconfess nikaomba msamaha.
na kwa mtu aliyesababisha labda ulimcheki pia ukamwomba msamaha.
No, niliomba msamaha. Wajua mimi makosa ilikuwa wapi?
Ah.
Nilimuingiza kwenye okay, nilikosewa na mtu mwingine, alikuwa ni deal na yeye, lakini yeye nilimjibu kumuingiza mtu mwingine.
Okay. Ah. Aha. Mm. Okay.
Hapo ndo nilikosea.
Ah.
So mwenye nilimuingiza ndio ikabidi nimwombe yeye msamaha. Lakini mwenye tulikuwa mimi na yeye mpaka akanifanya niingize mtu mwingine, sikumuomba msamaha.
Okay. Ah.
Kwa sababu yeye ndo alianza na mimi nikamaliza.
Okay. Ah.
Akanifanya mpaka nikaingiza watu wenye hawamo ili nimuumize yeye.
Okay.
So mwenye nilimuingiza kwenye hiyo story ndo nilimuomba msamaha.
Ah, ikaisha. Mpaka sasa iliisha, mko fresh sasa hivi.
Yeah, iliisha.
Mbona mnaangaliana, mko fresh sasa hivi?
Tuko fresh.
Hatuko fresh.
Bado kuna sitofahamu bado hajazuzika.
Tuko fresh. Hatujaongeleshana, tuliomba msamaha lakini si ndio unaomba msamaha tu nani ishi mtu ambaye neno ukitoka hapa seli nenda kuombe msamaha.
Ah, okay. Ah. Okay.
Tukaenda kuomba msamaha lakini moyoni bado ipo, hatuwezi ongeleshana.
Okay.
Si rahisi, labda wazee watuite kikao.
Ah.
Sitodanganya.
Okay. Ukaribu wako na Tizi Sweet na Sofironi ukoje?
Sofiro ni shemegi yangu, tumefanya kazi pamoja Jimbo Media.
Aha.
So na ukaribu naye sana sana sana, tumesaidiana kwenye shida za kihela, za ushauri.
Aha.
Nimefanya naye Jimbo Media, ni familia.
Sure, nishaona video zenu nyingi sana.
Sana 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 sana.
Okay. Kwenye hili swala lolote ambalo limekuwa hizi purushani purushani, Sophie alikwambia kitu gani ambacho ulikizingatia kama rafiki, kama mtu ambaye ushafanya naye kazi pamoja?
Kwenye hili swala Sofironi haja niambia kitu chochote, kwa sababu kwenye hizi story tunazoziongea yeye anahusika.
Aha.
Umeelewa? Kwenye hizi story ambazo tunaziongelea yeye anahusika.
Okay. Ah.
Si vizuri sana kuzingiza deep sana, sababu nakumbuka last time niliongea na mzazi wake akaniambia, Beka mwanangu sasa hivi uko safarini na sitaki haya mambo ya social media yanayoendelea.
Ah, sure. Ah. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo hizi story sitaki kuzisikia mwanangu, wewe Mdigo mwenzangu umetoka Msambweni, mimi ni pia ni Mdigo, nimetoka hapo hapo Msambweni.
Ah. Yeah.
Kwa hiyo Wadigo wote wa Msambweni ni ndugu. Hizi story naomba tu ziishe Beka.
Okay.
Hivyo ya.
Kwa hivyo wazazi walihusika hapo pia.
Walihusika. Mama yake Soso alinitafuta mimi, alinitafuta, tumeongea naye zaidi ya mara 5 mama, sitodanganya.
Ah. Ah. Okay. Kwa hivyo mshamaliza kila kitu sahi kidogo, si kama venye mwanzo ilivyokuwa.
Tumemaliza issues, ndio maana unaona mimi tusema niliongea kwenye ile video yangu sababu watu walikuwa wanasema Beka issue yote imetokea, Kibz hajaongea kitu nini, kwa nini Beka anakaa kimya, demu wake huwa asimami na mwanamke wake nini, vitu kama hivyo.
Ah. Ah.
So ikabidi niongee ule uchungu wangu, nitoe povu langu, then chenye nimekisema kwenye ile video ni ukweli mtupu, hakuna hata mahali nimeongezea sufuri wala nimepunguza.
Okay.
Ni hivyo.
Okay. Na Tizi Sweet?
Tizi City namjua, sababu ya yani tumejuana sababu ya social media, alikuwa ex wangu. Yeah, alikuwa ex wangu.
Okay. Oh, kwa hivyo ulikuwa mtu wako wa karibu.
Yeah, alikuwa ex wangu.
Okay. Kwa hivyo yeye ndio ni mmoja wale wa ex ambao alikuwa na wivu sana.
Sio yeye.
Haikuwa yeye.
Hatuna lawyer ndugu yangu.
Ah?
Hatuna lawyer.
Okay. Bado unamcheki sometimes Tizi bwana.
Tuchekiane, hatuongei kwa kweli.
Ah, okay.
Ya, nakumbuka last time tulimalizana, mimi na yeye tulimalizana vibaya sana, tulikuwa na issue mimi na yeye, na hiyo issue ilienda kuisha polisi. So tukakubaliana pale kila mmoja angalie life yake hivyo ya.
Okay. Ah, kwa hivyo sasa hii Tizi kidogo utabidi ajipange. Mwenye nyumba ashakuja.
Anaendelea na maisha yake, anaendelea na maisha yake kwenye huko, na mimi namtakia maisha mema ya.
Ah, sure. Okay.
Ni mtu mzuri sana.
Kibz, ulikuwa unajua kwamba Tizi Sweet ni ex?
Vizuri tu.
Ah?
Si waliposti.
Okay.
Ilikuwa yani relationship ya open kama hii yetu.
Okay. Sio ukikutana sasa na Tizi Sweet unamwambia nini? Ukikutana naye hivi mara moja hivi, kitu gani unaweza mwambia?
Kila mtu atapita tu na zake, tunaongea nini?
Ah.
Sasa nitamwambia nini mimi?
Acha hizo bwana. Okay.
Maybe labda kama ninamwona hapo nje, salamu aleikum, wa alaikum salamu.
Ah.
By the way, mimi huwa sina bifu na mtu.
Okay. Ah. Okay.
Yaani sina hiyo roho hiyo ya bifu, lakini sema wao wananiforce.
Ah.
Kwa sababu mimi na yeye hakuna mahali penye tulikosana labda tukateta. Sijawahi kuteta naye by the way.
Ah.
Sijawahi ongea naye na hatujawahi kutana kokote, sijui Facebook, sijui wapi.
Ah. Okay. Mshauri DRX bana. Shauri mmoja tu kwa DRX.
Mimi chenye namshauri afanye kazi kwa bidii. Yeye ni mtu mmoja wa maana kabisa. Afanye kazi kwa bidii na Mungu atamjalia ya na kitu kama hicho ndo naweza mshauri.
Okay. Ah. Kwa mara ya kwanza nasikia kwamba kwa mara ya kwanza katika maisha yangu mimi bana kusikia mtu anakaa anamwongelea ex vizuri kama ulivyomwongelea.
Ni ukweli. Unajua katika mahusiano kaka Isa kuna kuelewana na kutokuelewana.
Ah. Ah.
Wakati unaingia kwenye mahusiano unategemea uwe na mahusiano mazuri na mtu, na pindi itatokea sintofahamu basi kila mmoja ana haki ya kushika hamsini zake.
Ah, okay. Okay.
Umenielewa? Na kushika hamsini zake, kila mmoja ashike hamsini zake kwa amani.
Okay, sure.
Ndio kuna leo na kesho.
Okay.
Mimi kwa mfano nakupa mfano hai wa mimi na Kibz, tuligombana tukaachana, lakini tuliachana kimya kimya na tumekuwa na uwezo wa kurudiana mpaka leo tumesimama imara zaidi kuliko tulivyokuwa.
Mm. Okay.
Sasa ugomvi kwenye watu mkisha break nini hauna maana, kwa sababu kuna leo na kesho, tuweza kutana mahali tukapasha kiporo, unaelewa?
Okay.
Vitu kama hivyo ya.
Anasema ex haribiwi bwana. Ex haribiwi bwana. Lakini yeye anasema pia muangalie vizuri ni ex wa aina gani. Kusema ex haribiwi, ajitahidi sana yule ambaye atafuata baada ya ex awe ni peace kuzidi yule aliyopita.
Kweli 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 kweli. Kweli kabisa.
Ndio utashinda mtihani. Wewe hili nilikamilisha kweli?
Mimi unajua Katika mapenzi kaka Isa kuna kuchagua. Mimi nampenda mwanamke wa tofauti sana ukilinganisha na maybe na wanaume wenzangu. Yaani mimi niko tofauti kidogo. Mimi Kibz mkikutajia vile vitu ambavyo nampenda navyo. Kwanza Kibz nampenda ni mvumilivu. Ana roho, yani roho yake.
Naye
Kibz anaweza simama na wewe pale ambapo kidunia yote imekuacha, lakini Kibz anasimama na wewe.
maua yake.
Kibz hata akasikia umeua, basi atasimama nyuma yako.
Sure.
Nampenda na hivyo kwanza, alafu napenda kabodi kake nini naweza
Okay.
ya, lakini mimi sana sana yani useme roho yake Kibz nampenda na roho moja safi sana wallahi, tena na roho moja safi sana. Ni mwanamke wa ajabu sana, ni mwanamke mvumilivu sana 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 sana.
Okay. Okay. Okay.
Yani amenivumilia pale ambapo wanawake wote walikuwa wameniacha barabarani hivi, lakini yeye akasimama na mimi tena hadharani kujitangaza kwamba mimi nasimama na Beka kwenye hili.
Hapo kwa uvumilivu nafikiri sina shaka. Kwa haya yaliyotokea, kama Kibz unaweza kuvumilia mawe namna ile, Kibz, kitu gani ambacho unakipenda sana kwa Beka?
Ya.
Cha mwili ama cha nini?
Chochote tu ambacho nakipenda kama kikiona nasema hapa napo, hapa show. Hapa napo mimi nani hapa ni fresh.
Mimi nampenda Beka, yani Beka wangu ni muonekano wake. Yuko smart.
Kwa smart.
Ni msafi yani mja wake.
Okay.
Unajua majamaa wengi wao wanazengua sana kwenye usafi. Lakini huyo
Lakini kwenye upande wa usafi Beka amepita.
mimi yaani ukitoka naye mwenyewe hajui nimetoka na mimi.
Okay. Okay.
Hilo tu mamangu.
Hiyo inakumaliza sana hiyo.
Tulia. Maliza sana.
Kwa hiyo hilo ni kuoe na hilo tu la usafi.
Tulia.
Okay, safi sana. Nafikiri tunazidi kusonga mbele zaidi sana na maswali nafikiri ni mengi sana, lakini sharu za nguvu kwa Jonathan Mwanzia anasema kaka Isa, shukrani sana na kusikiliza hapa. Lakini pia itabidi umuulize bana, muulize Beka kufikia sasa kama labda pengine ana mpango wa kuongeza mtu mwingine, kwa sababu najua kama yeye ni mtu ni selebu, bila shaka mademu anakuja wengi. Na sisi bwana kama wanaume tunaruhusiwa kuchukua wanne. Muulize bana kama anaweza kuongeza, tunataka fresh. Beka una mpango gani?
Hili swala huwa halitakikani kabisa kwangu hapa.
Ile la kuongeza.
Lakini itabidi nilijibu kwa sababu wananchi.
Aha.
Jamani, mimi kwa sasa niacheni nitulie na Kibz sababu kipato changu ni kidogo, lakini insha Allah huko mbeleni. Sasa uniache nijibu. Inshallah huko mbele. Kibz aniumiza.
Okay.
Huko mbeleni nitaishi tu na Kibz wangu paka uzeeni, nampenda leo na kesho, siongezi mtu mwingine.
Kwa hivyo imeisha swala la kuongeza limeisha. Si michuno hiyo lazima.
Nimekatikia njia.
Kibz, kwenye profile yako ya TikTok umeweka picha yako na Beka, mmezichanganya. Lakini Beka kwa upande wake ameweka picha yake. Huwa hiyo haikuchanganyi, mbona mimi tumeweka sote lakini kwako umeweka peke yako? Na nyinyi mnashare vitu vingi. Mwanzo nani aliweka profile yako kwenye nani? Kwa sababu mmesema mnashare simu. Huenda kama Beka ndo alijiweka profile ama wewe ndo uliweka.
Mimi ndo niliweka kutoka niko Gulf hata sikuweka profile.
Ah, okay.
Beka huwa hapendi kubadilisha profile, so hata huwa simlaumu. Ile profile ina mwaka na ile profile.
Lakini unakuwa na simu yake.
Toka nianze TikTok hata.
Ile huwa
Labda nitaiondoa kama kuna tukio alafu nitairudisha hiyo hiyo. Yaani imekaa pale pale hiyo.
Okay. Okay.
so hilo hata huwa simlaumu.
Kwa hiyo uko sawa nalo. Okay, fiti sana. Shukrani sana. Inabidi tuangalie mengine ya kiutata kidogo hapa. Tuliweke wazi hapa. Beka, kwa maneno matatu, just 3 words, unaweza mdefine Beka ni mtu aina gani? Kwa maneno matatu tu. Unaweza kumuelezea Beka ni mtu aina gani? Just 3 words.
Kiara
Unayatafuta.
lina hasira ile. Yuwajali ni mtu hasira za haraka. Okay. Yaani haelewi faster.
Paka umpigie ngoma.
Mkeshi kabisa. Yaani haelewi haraka.
Okay.
Haelewi lakini sio haraka.
Okay. Beka, yeye amekutajia 3. Mimi nataka uziongeze ziwe 5.
Yeah.
Kwa maneno matano tu.
We.
Yeah.
Kwanza
Yeah.
tukianza na Kibz ni mvumilivu.
Naam.
Cha pili nitasema Kibz ni mtu yuajali sana. Cha pili cho mmekieka.
Mhm.
Cha tatu Kibz ni mwerevu.
Mhm.
Vengine ni
Mstiri baba.
kustiri kitu gani? Acha nikumbue leo kwa kaka Isa hapa.
Ah.
Kibz si mwelewa. Si mwelewa kivipi?
Ah.
Yani nitadefine hii.
Mm.
Unaweza kumuelezea, anaweza kufanya kosa hili leo ukamwelezea staki, kwa mfano umemwambia umkebe staki ukae hapa.
Mhm. Ah.
Kesho atarudia kuweka hapo hapo na ulimuelezea jana.
Okay.
Kwa hiyo umempunish leo na kosa hilo, na kesho atarudia hilo hilo, na yeye anasema mimi wao ukiniambia tu nani.
Mm.
Kwa hiyo Kibz hilo si muelewa, si mtu muelewa sana sana.
Mhm. Okay.
Alafu mimi huwa swala lingine, Kibz ana ukimya.
Ah.
Ana ukimya huu unanikera mimi, si ukimya ule kwamba nani unanikera vipi. Kibz anaweza kuwa amefanya kosa, yeye unamuelezea, anakuangalia tu.
Ah.
Unajua mimi napenda swala, huwa namwambia kila siku, mimi napenda ule mwanamke, mimi amefanya mistake, then namuelezea aniambie ni sawa, nimekuelewa Beka, nitarekebisha, nitafanya hivi na hivi, lakini anakuangalia tu hivi kaka Isa.
Ah. Ah. Yeah. At least unaona kwamba ni mtu ana okay.
Ni mtu kwamba ananielewa, ndio kesho hawezi rudia. Sasa unamwambia huu ujeuri wako ndio unakufanya kesho unarudia the same mistake.
Sure.
Kwa sababu mimi nakuelezea, lakini wewe unijibu uko kimya tu, namwangalia mtu kabisa kama hayupo kabisa.
Ah, okay.
Hivyo, sasa ndio hivyo.
Ah, okay.
Huyo ndio Kibz.
Ah, Kibz, tumesikia. Okay. Kitu gani ukipendi TikTok mwanzo?
Kitu chenye sipendi TikTok.
Ah.
Yaani mimi kule TikTok kitu chenye sikipendi wale watu wenye mtu hawezi fanya kitu chake mpaka yani atumie jina lako
Ah. Ah.
ndo labda apate likes, kwa sababu kuna wengine wanatumia tu majina yetu ili apate likes. Unajua mimi hapa nikimtaja Kibz vibaya na venye na maadui kibao lazima nitaenda.
Mm, mm.
Sasa watu kama hao ndo watu, yani hivyo ndo vinafanya sipendi TikTok.
Okay.
Na pia mtu yani watu sijui hizi story wanazipata wapi. Yaani mtu apate ujasiri wa kushika simu, yafanya video, akujua hata jina lako la kwenye ID.
Ah. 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 Na nakutaja.
Yaani you are ku describe kambe
Ah.
huwa naboeka sana.
Okay. Kwenye video yako ile, katika ile kuzungumza kuweka vitu sawa, ulisema kwamba kuna jamaa alifanya video, nafikiri akasema kwamba Wadigo mnakuanga na chuki zenu, mna chuki, hampendani, kitu kama hiyo, akaongea maneno mengi.
Yeah. Kaka Isa.
Lakini baadaye wewe ukarejea ukajibu ile video. Ukasema kwamba
Huyo jamaa aliyefanya video ni nani kwanza? Nikuulize swali ndugu yangu.
mimi nilikuwa nakuja hapo, ngoja tunakuja hapo. Nafikiri ni mmoja wa watu ambao umewataja nyuma, ukasema ni kati ya wale watu ambao wamekusaidia sana kwenye upande wa kwa TikTok, hasa kwenye kuangalia kwenye kuzingatia mokoto. Akafanya akazungumza sana kwamba Wadigo hapendani, mambo mengi ukaongelea, lakini baadaye ile swala wewe ukaja ukalipinga sana kwamba Wadigo, ile kauli kitambo mpaka uje ujibu, mwanzo ile video kuiona ulijisikiaje?
Yeah. Nilijisikia vibaya kwa kweli, kwa sababu mimi Kidigo ndio kimenifikisha hapa nilipo, na mtu yoyote akitaka kuniona suruali yangu ya ndani huwa aguse Wadigo.
Aha. Mhm.
Sasa inatokeaje wewe ni Mdigo alafu unakuja na kashifu Wadigo wenzako kwamba sisi Wadigo ni wanafiki, Wadigo sisi tuna ili kabila ili ovyo kabisa nini vitu kama hivyo, unataka ile kabila lako.
Ah.
Unajua ni ukweli, maybe alichokisema, lakini sasa unafaa ujidefend we mwenyewe.
Aha. Mm.
Hata Wamasai wanajitetea, wanavaa shuka nini, lakini yani anajivunia ule Umasai wake hivyo.
Okay. Sure. Okay. Kwa hivyo ile video ilikukata sana. Ulimcheki?
Yeah,
Kuongea naye?
sisi tunachekiana tu kwenye, unajua okay, ngoja nikuelezee kitu kimoja kaka Isa leo ukielewa.
Ah.
Unaona wanaume hata kiteta kwenye social media, mwisho wa siku sisi tukiwa na issue tunaongea.
Ah. Ah. Okay.
Wanaume si kama wanawake. Wao wanawake wakiteta kwenye social media basi wakikutana pia watavimbiana, watu waongeleshana.
Okay. Ah.
Lakini si wanaume ni tofauti.
Okay.
Wanaume hata ni ile kupeana reality.
Ah, okay.
Mwenzako amezingua hapa, wewe bro umezingua.
Ah, sure.
Umetumia platform kuleta mambo ya
Umezingua.
kuleta bla bla nini, na mimi namalizana na wewe huko kwa social media na inatoka.
Hivyo.
Okay.
Kesho kijanja zaidi, tunakutana tunaendelea na mengine.
Okay. Okay, haina noma. Kwa sababu tumemaliza muda, nafikiri hapa inabidi tumalizie kidogo na maswali kidogo hivi tuangalie kukoje, halafu itakuwa ni fresh sana.
Yeah.
Kibz, uko fresh wewe? Namuona Beka huyo. Ha?
Namuona.
Okay, fiti sana. Nafurahi vile nafurahi. Na napenda sana kwa pole. Mimi kweli bwana, kusema ukweli mimi nawapenda sana na napenda sana mkiendelea kwa pamoja kwa sababu nafikiri venye mmekuwa pamoja kuna watu wengi mmeinspire sana, na kuna mtu anasema sasa hivi mimi nikishuka pia mimi nataka kitu kama hicho kifanyike.
Inshallah, inshallah. Sana sana sana.
Ya, nafikiri hiyo ni kile ambacho ni kitu kizuri. Lakini kabla tufikie huko ama tuzidi kusonga sana mbele tuongelee hayo, nataka kidogo tucheki kao upande huu kidogo tuko fresh. Unasema wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza alikuwa mtu wa kwanza ku DM. Wewe ndio alikudm.
Yeye aliniDM kuniambia kuwa mwezi umeonekana, kesho nifunge.
Kibz. Wewe ndio ulimdm, si ndio? Okay. Hivi hii DM inamaanisha nini? Kiurefu DM inamaanisha nini? Ha? Ha?
Simuliza wewe.
DM inamaanisha nini? Hiyo inakaa tu. Hiyo inakaa tu, ni DM tu iko hivyo hivyo. Okay, haina wasi. Nataka unitajie vitu vitatu kabla ulale, lazima uvifanye kama mwanamke. Kibz.
Mimi before nilale.
Kabla ulale vitu vitatu tu. Lazima.
Brush, naoga. Baby, good night.
Imeisha hii. Okay, yani una mambo mengi kwamba imefika usiku sijui ufanye nini. Mimi nilikuwa nafikiria labda kabla ulale utasoma comment. Na nilikuwa natarajia kitu kama hicho, utasema hivi. Lakini haina wasi. Ukipata nafasi ya kwenda na lunch mtu mmoja kati ya hawa watu wawili, Tizi Sweetie na Sofironi.
Tena Sofironi.
Tena Sofironi, hata sijamaliza bro.
Yeah. Hiyo shapita hiyo.
Wala nini jamani.
Yaani unasema Sofironi ashapata nafasi yake.
Yeah, ashapata nafasi, nampenda sana.
Okay.
Analijua hilo.
Unampenda sana.
Tumefanya mengi sana sana mimi na yeye.
Kibz ushaisikia hiyo? Anampe?
Analijua yeye. Shemegi yangu.
Oh. Okay, kwa hivyo mko fresh. Hiyo nakupenda na mimi tuizingatie sana hiyo. Okay, ukiingia TikTok kabla ufanye shughuli zingine, ni celebrity gani unapenda sana kumwangalia mwanadada?
Mwanadada, tukiachana na mpenzi wangu, si ndio?
Aya, ukiacha na mpenzi wako.
Yeah, tukiachana na mpenzi wangu, demu ambaye wanapenda kumwangalia sana Ruby Kache, Isra V, mademu wa nao ndo napenda kuangalia sana sana, Mwanasha Sauti au mademu wao napenda kuangalia sana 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 ya hivi.
Okay. Okay, nice. Kibz.
Na jamani.
Wale wajua mambo ukiingia tu unasema au acha nimwangalie. Yaani kabla ufanye kitu chochote lazima uangalie amefanyaje.
Mi by the way, si ati si uongo.
Ha.
Mi hata ukiingia TikTok yangu pale juu utaona Beka Ruga ndo yuko hapo. Yaani niko naye, account yake niko nayo, lakini mpaka huwa ni msearch kwa simu yangu.
Okay. Oh.
Na sina cha kukulipa zaidi ya kukupa upendo wa dhati. Nilikuahidi nitabadilika, nitakuwa Beka mpya na nitalitekeleza hilo kila siku daima. Inshallah hadi kifo kitutenganisha. Na kupenda sana Kibz wangu, na nitakuwa na wewe kwenye shida na raha. Na kuahidi sitokuzingua tena, no more dramas.
Ah.
Ni mimi na wewe hadi kiama inshallah, na Mungu atujalie tutimize malengo yetu pamoja.
Kutoka kwangu sina la ziada. Maneno bwana ni mazito yanayotamkwa hapa. Na natumai bwana Mwenyezi Mungu amewapokea kwa 100% kabisa, haijapingika. Na mimi hapa bana kama kikosi kizima cha Al Shifaa, nafikiri baraka zetu mko nazo. Mimi kama kaka Isa baraka zangu mko nazo bana.
Asante.
Harusi mtualike kadi zije na mapema.
Inshallah.
Tuangalie namna fulani ya kufurahi na sisi bana. Shukrani sana kwa wale wote ambao wametupatia sikio kuanzia mwendo wa dakika wa saa 10 mpaka